Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu msikilizaji na ndugu mfuatiliaji. Kipekee kabisa napenda kuchukua nafasi hii niweze kukaribisha kwenye kipindi chetu kizuri sana cha usiku wa kubadilisha matokeo. Kama ambavyo unafahamu, tunakuwa na hichi kipindi kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku. Na kabla sijakukaribisha, nipende kuzungumza na wewe kwa habari chache, kwa habari ya ibada ambayo ilipita, ambayo ilikuwepo ni tarehe 5 ya mwezi wetu wa 5 mwaka 2024. Tulikuwa na ibada nzuri sana na ilikuwa ni ibada yetu ya kwanza ndani ya mwezi wa 5. Kwa hiyo kama hukupata nafasi ya kuweza kufuatilia au kuweza kuja wala kuweza kwenda kwenye YouTube kuangalia, ninakushauri urudi uende kwenye YouTube ukaangalie, na jaribu kuangalia session zote mbili. Tulikuwa na session ya kwanza ambayo ilianza saa 5. Ilikuwa ni session nzuri sana mpaka saa 7, na tulikuwa na utaratibu wa kuandika maombi 6, na hayo maombi 6 tukapata nafasi ya kuyalaza juu ya madhabahu, na Mungu amefanya mambo mengi sana ya kushangaza. Watu kati ya yale maombi 6 wameshaanza kujibiwa, wengine wameshajibiwa maombi mawili, wengine matatu, wengine manne, wengine matano, wengine yameisha kabisa. Mungu anafanya vitu vya ajabu. Wengine walikuwa na magonjwa sugu amepona, wengine walikuwa na madeni yamelipwa, wengine walikuwa na aibu za ghafla. Yaani kila jambo baya lililokuwa linaendelea kwenye maisha yao likaondoka kabisa. Lakini pia baada ya hapo tukawa na wakati mzuri sana wa kuingia kwenye ibada yetu ya pili ambayo ilianza saa 7 mpaka saa 12, na kama unavyofahamu ilikuwa ni ibada ya Ebenezeri kwa habari ya uchumi na wafanyabiashara. Mungu alikuwa mkubwa sana. Lakini sio tu hivyo, kama utapata nafasi rudi kwenye somo uweze kusikiliza lile somo, namna ambavyo mtumishi wa Mungu alitupitisha kwenye somo, namna ya kufanya, namna ya kuenenda, namna ya kufata maelekezo ambayo umepewa tangu awali, utumie silaha ambayo ulishawahi kuitumia. Kwa hiyo ilikuwa ni somo zuri sana. Rudi kasikilize somo. Utakapoanza kusikiliza somo, kinachotokea akili yako inafunguka, ufahamu wako unaongezeka, unajua ya kupasayo kufanya. Kwa hiyo kuna wakati unakuwa kwenye changamoto, kabla haujalia, kabla hujasononeka, kabla hujabeba simu yako useme ngoja umpigie mtumishi haraka, pale pale unajua mtumishi wa Mungu alielekeza, unapokuwa kwenye situation hii natakiwa nifanye hivi. Lilikuwa ni somo zuri sana. Lakini baadaye pia tukapata nafasi ya kuingia kwenye maombi na maombezi na kukalishwa kwenye nafasi zetu. Ninakushauri sana kapate nafasi, angalia. Lakini pia tuliweka wakfu mwezi wetu wa 5, tukaweka wakfu wajawazito, watoto wadogo, wanafunzi wa chuo kikuu na wanafunzi wa sekondari. Ilikuwa ni ibada nzuri sana ya baraka. Sasa pia nipende kukukaribisha ya kwamba kwenye ibada yetu ambayo itakuja Jumapili ijayo ya tarehe 12 mwezi huu wa 5 mwaka 2024, na tumesharusha matangazo mbalimbali kwenye social media, sana sana Instagram na WhatsApp. Kama unatufuatilia kwa jina la Minister Mocky, nafahamu utakuwa umeshaanza kuona. Na mtumishi wa Mungu amesema kama ambavyo kawaida ibada yetu ya kwanza itaanza saa 3 kamili, na ibada ambayo itaanza saa 3 kamili itakuwa ni ibada ya mtu mmoja mmoja. Watu wengi sana mnapiga sana simu, mnaomba appointment na mtumishi ofisini, wengine mnalalamika, mnaona kama mtumishi ajali, wengine unasema hii ni 911, hili jambo linamhitaji yeye. Pale pale hata Jumapili tulivyomaliza ibada, kuna watu walinifuata, dada, maybe tunataka tukaonane na mtumishi. Lakini unayenisikiliza, uwe na imani na hili neno ambalo mtumishi anasema kwamba one to one zote zinafanyika ibadani kuanzia saa 3. Hivi ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu amempa maelekezo, na palipo na maelekezo pana majibu. Na tuwe na uhakika kama Roho Mtakatifu amekwambia unahitaji maombi ya mtu mmoja mmoja, unahitaji kuonana na mtumishi, lakini njoo ibadani, mtumishi atakupa utaratibu, atakuwekea mkono namna ambavyo Mungu atamuelekeza. Uwe na uhakika changamoto yako yoyote ambayo unapitia itaisha. Uwe unahitaji ushauri, uwe una magonjwa, uwe una majini, uwe una majini maaba, uwe una addiction, uwe una changamoto yoyote, una madeni, uwe una jambo lolote, wewe wai kwenye ibada saa 3 kamili ibada yetu itaanza. Utaandika maombi yako, mtumishi wa Mungu atasema atakapokuja namna ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa amemwelekeza ni namna gani aweze kukuhudumia. Lakini baada ya hapo tutaingia kwenye session yetu ya kwanza, session nzuri sana ambayo itaanza saa 5 mpaka saa 7, na tutaendelea na utaratibu wetu wa kuandika maombi yetu na kuyalaza juu ya madhabahu kama hujaandika, wa kuombea maombi 6 na kuyalaza katikati ya madhabahu ambavyo tulifanya ibada iliyopita. Kama ulihudhuria najua utakuwa unafahamu. Lakini pia tutapata nafasi nzuri ya kuyaombea. Lakini pia mtumishi wa Mungu atatupitisha kwenye somo linalosema upako wa Omega uwe juu ya maombi yangu 6 ili yajibiwe haraka. Sasa sijui una kitu gani ambacho unatamani wewe ujibiwe haraka. Kama tunavyofahamu upako wa Omega ni upako wa mwisho, na mara zote Mungu anapokuja mwishoni Utukufu wake unakuwa ni mkubwa kuliko wa mwanzo. Mwingine unaweza ukasema unatamani ibada iliyopita, mwingine unaweza ukasema unatamani ibada ya Januari. Sasa hujaona Mungu anapokujiita yeye ni Omega, vitu gani vinatokea. Kwa hiyo nakusihi sana uweze kuwahi mapema ili Mungu aweze kukuhudumia. Lakini baada ya hapo tutaingia kwenye ibada yetu ya saa 7 mpaka saa 12, ibada yetu, session yetu ya pili ya ibada ya nyumba kwa nyumba. Na mtumishi wa Mungu alitangaza kwenye Jumapili iliyopita kwamba ibada hii itakuwa namna gani, lakini alisema ya kwamba kwenye hii ibada, Bwana fanya nyumba yetu iwe silaha yako na sio makao ya shetani. Watu wengi mnakaa kwenye nyumba zenu mnakutana na matatizo, wengine mnaota mandoto mabaya, wengine ndo mnaota majini mahaba, wengine ndo mauti kila siku kwenye nyumba zenu, wengine tangu umekaa kwenye hiyo nyumba hujawahi kuona mafanikio, tangu umeoana na mume wako mmeingia kwenye hiyo nyumba ndio migogoro, mwingine tangu umefika kwenye hiyo nyumba ndio miscarriages zinaongozana, mwingine tangu umekuwa kwenye hiyo nyumba au unalala kwenye hiko chumba kila siku usiku unakaa bwana majinamizi, unapata ndoto za wachawi, unasikia sauti zinakuita chooni, unasikia vitu vya ajabu, mifugo yako nje haikui. Wengine tangu mpo kwenye huo mtaa wezi ndo anakuibia, yani hakuna mafanikio. Ulifika kwenye huo mtaa au kwenye hiyo nyumba ulikuwa na cheo, mpaka sasa hivi hatuelewi status ya maisha yako. Jamani, ninakushauri njoo kwenye hii ibada, mtumishi wa Mungu atatupitisha kwenye somo, tutajua ni namna gani nyumba zetu zinaweza zikabadilika zikawa silaha. Mimi ninachokijua, upako wa Mungu utakuwa mkubwa sana kwa ajili ya kutuokoa, kwa ajili ya kutusaidia na kututoa kwenye maangamizi yetu. Sasa muda huu, bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Minister Mocky, maana amekwisha kufika, ili aweze kusema na sisi namna gani Roho Mtakatifu amempa neno kwa ajili ya usiku wa kubadilisha matokeo. Mama, karibu sana.
Amen. Ngoja tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya wakati ambao umetupa. Asante kwa ajili ya Ijumaa nyingine, mfalme wa amani. Asante kwa kutulinda na kututunza.
Amen.
Na zaidi ya yote Mungu, asante kwa sababu huu ni usiku wa kubadilisha matokeo.
Amen.
Asante kwa sababu baada ya hii ibada, yoyote ambaye alikuwa na huzuni atakuwa na furaha.
Amen.
Yoyote ambaye alikuwa anaona mambo hayawezekani ataona yakiwezekana.
Amen.
Yoyote ambaye vitu vilikuwa haviko sawa vitakuwa sawa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Amen. Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwezi wa 5, mwezi wa kumiliki vitu vyenye hadhi.
Amen.
Imekuwa ni wiki nzuri sana ambayo imeisha na wiki ya kushangaza sana kwa sababu ya vitu ambavyo tumemwona Mungu akiwa anavifanya, na kwa kweli testimonies ni nyingi kama ulivyosema, na sisi kwetu hiyo ni ishara ya kwamba Mungu yupo kama alivyoahidi atakuwepo.
Sana. Mm. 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 Amen.
Na umekuwa ni mchaka mchaka kweli kweli, yaani isionekane kwamba ni kitu chepesi matokeo kupatikana, ila imekuwa ni mchaka mchaka.
Sana mama. Mm. Mm.
Mungu awabariki wote ambao wanasimama kwenye zamu.
Amen.
Na kabla sijasema kitu kingine, kuna namna ambayo watu wamekuwa wanatuma message kuomba kuparticipate kwenye kuombea yale maombi pale, lakini Mungu bado hajatupa nafasi.
Mm.
Kwa hiyo wacha tuone nini kinatokea kwenye huu mwezi.
Amen. Amen.
Najua they mean good, yani watu wana nia nzuri ya kuja kuomba, lakini pia tunaenda na maelekezo.
Amen. Amen. Mm.
Kwa hiyo nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wote ambao walikuwa wanatamani kuja kushiriki kuomba usiku pale, lakini hebu ngoja tumpe Roho Mtakatifu nafasi afanye anachotaka kukifanya.
Mm. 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 Kufa. Amen.
Na kwa wale ambao Mungu aliwapa neema na wako zamu, kwa kweli mkono wa Mungu umeonekana sana.
Mm.
Mungu awabariki sana dada Melebi pamoja na kila mtu ambaye yuko nyuma yako, na tunauona sana mkono wa Mungu.
Sana. Amen. Amen.
Shuhuda ni nyingi mno mno mno, na ambazo tumefanikiwa kutrace sio zote. Yaani unajua kwa sababu watu wanatendewa sana, kwa kuna nyingine inabidi mpaka ukumbuke ndio ujaribu kusearch pale juu uone Mungu amefanya nini.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya issue za addiction.
Mm.
Mwezi huu nilisema ni mwezi mzima tutaombea addiction, na watu wamefunguliwa sana sana.
Addiction. Mm. Son. Amen.
Kuna testimony ambazo tumesha posti, nyingine ambazo hatujaposti, lakini pia kuna vitu ambavyo ningependa kusoma hapa kwa wale ambao wamekosa na wameshindwa kwenda kuona kule Instagram au sehemu nyingine.
Mm. Instagram. Mm.
Kwanza kuna kazi, mtu anasema amepata baada ya yale maombi 6 amepata kazi, alafu na bosi wake amepata kazi.
Mm. Mm. Amen.
Nitasema kwa kifupi, kuna mwingine amepata kazi mshahara milioni 7,800,000.
Mm.
Kuna mwingine anasema baada ya miaka 6 amepata naye kazi.
Amen.
Kuna mwingine yeye amepata kazi, kakake amepata kazi, mpenzi wake amepandishwa cheo.
Amen.
Haya, kuna mwingine anasema aliota mtu anaiba CV yake, anafuta jina, akamkata mkono baada tu ya kulaza yale maombi.
Mm. Mm.
Baada ya miaka 3 alikuwa pewi mkataba, amepewa mkataba.
Amen.
Kuna mwingine amepata promotion, amepata international trip na shangazi maarufu kwa uchawi amekufa.
Amen.
Kwa hiyo najaribu kusoma zile main point katikati.
Yes, amen. Amen.
Ehe. Mwingine anasema baada ya miaka 7 amepata kazi, baba amelipwa madeni yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana.
Mm.
Mwingine anasema niliomba funds nimejibiwa na amewekewa jana milioni 230. Alikuwa anaomba funds anakosa.
Amen. Mm.
Anasema nahangaika toka mwaka jana, nimeomba tena Jumamosi.
Mm.
Jumapili nikaandika tukalaza maombi, leo Mungu amesikia.
Amen.
Unayenisikia andika maombi yako 6.
Mm.
Hata kama ulishaandika wewe andika, Mungu kumbuka maombi yangu mangapi? 6.
Sita.
Mungu atakuonekania sana.
Mm. Amen.
Haya, mwingine anasema alikuwa na mwanaume akawa anaomba mwanaume wake aje alete posa Jumanne. Maombi tuliweka Jumapili.
Mm. Mm.
Jumanne mwanaume amepeleka posa.
Mm.
Haya, mwingine anasema mama alisema mwaka huu hawezi kuja, ninavyokuambia amekuja jana, tena kaja na watoto, kaleta mahari leo. Leo sasa nafikiri ilikuwa ni on Wednesday nadhani hiyo.
Mm.
Katoa fine na amesema nirudi nyumbani tuwe walokole. Nafikiri walikuwa wamekohabeit hawa.
Mm.
Ehe, anasema namshangaa Mungu mno. Alafu okay, nimefananisha.
Mm.
Sijafananisha. Katoa fine kasema nirudi nyumbani, harusi ni ndogo hivyo hivyo mwezi huu mwishoni.
Amen.
Yaani amekaa na huyu mtu amezaa mpaka watoto wawili. Unajua watoto waga wanakuwa na intervals nyingine wa miaka 2 au 3.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni miaka kama 4. Nini najaribu kukwambia, yule malaika anayekaa pale juu ni kiboko.
Mm. Mm. Amen.
Kwa wengine amekuwa mema, wengine wamejua ukweli kuhusu watu wao, wengine wamejua jinsi vijana wao walivyo nini waongo.
Mm.
Yani kuna testimony za kila aina.
Mm. Mm.
Mwingine amepona fungus. Ombi la pili amejibiwa, kalipa madeni makubwa yaliyokuwa yanamshinda.
Amen. Mm.
Ombi la tatu amejibiwa, mtoto wake amepona kidonda.
Mm.
Ombi la nne amepata safari ambayo alisema sitapata.
Mm.
Haya, twende uje niangalie. Ni nyingi mno shuhuda za maombi 6. Mwingine anasema alikuwa na mapele yamekauka.
Mm. Mm.
Anasema usiku wa Jumatatu nikaota mtu ananiparua na mwiko. Nafikiri ndo kazi za malaika hizo.
Mm.
Nimeamka asubuhi Jumanne mpaka jioni mapele yote yamekwisha. Aya, anasema maombi 6, mama babu nilimwandika aache uchawi ama awe hatunaye.
Amen.
Amekusanya uchawi kwa mwenyekiti wa kijiji wa pili huyo.
Amen.
Ehe. Mama anashangaa na kuna mchungaji amesema atamuongoza sala toba huko kwa Marangu. Nafikiri babu ni Mchaga.
Amen. Amen.
Wachaga oye.
Hey, oh yeah.
Tunamshukuru Mungu.
Yeah.
Mwingine huyo anasema alikuwa ana tatizo la kuiba, la wizi.
Mm.
Unakumbuka katikati hapa tulianza kuombea majambazi waache.
Mm.
Anasema nilikuwa naiba ofisini kwenye pochi za wenzangu nashindwa kujicontrol.
Mm.
Jamani.
Amina. Mungu amemsaidia.
Namshukuru Mungu toka Jumatatu almanusura nikamatwe mara 2.
Mm.
Manake baada ya pale pia akaenda kuiba kama mara 2.
Mm.
Na hilo limefanya niache kabisa. Na unajua kuna tukio linakukuta unasema nitazalilika hapo ofisini mpaka basi.
Mm. Mm.
Anasema leo sijadokoa chochote.
Amen.
Haya, kuna mwingine naye kazi.
Mm.
Mwingine mwanae amepona figo.
Mm.
Mwanae alikuwa na shida ya figo pamoja na ini. Anasema walisema vina fat, ana fat liver na kwenye figo ana uric acid.
Mm. Mm. Mm.
Leo ameenda kupima viko nomo. Hamna uric acid wala fat liver haipo.
Amen. Wala kufuatilia. Amen.
Haya, huyu anasema kuna hizi ni za nyumba kwa nyumba sasa.
Mm.
Unakumbuka last time tulijifunza kuhusu mishale.
Mm.
Anasema kichomi kimerudi kwa mpangaji.
Mm.
Alikuwa na kichomi, wametoka Jumapili, Jumatatu, kichomi chwa, anashangaa mwenzie analalamika ana kichomi.
Mm. Mm.
Mwingine anasema walikuwa hawana affection. Baada ya ibada, unajua tunakusanyaga zile za ibada iliyopita tunaziweka karibu na ibada inayofuatia.
Mm.
Baada ya ibada anasema mambo ni moto. Na kama una shuhuda na wewe ya kitu ambacho Mungu amefanya, andika hapo kwenye comment muda huu.
Mm.
Anasema baada ya ibada utengano kati yake na mume wake umeondoka. Hapa sasa hivi wanaelekea Serengeti.
Mm.
Mwanangu kaandika it's going down.
Mm. Amen.
Amina. Mwingine anasema mamake alikuwa amepooza. Sasa hizi ni ibada za nyumba kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Ehe. Anasema sasa hivi mamake anaongea, anakula na walijua wanazika. Mshale wa mauti umeondolewa.
Amen.
Ni za ibada iliyopita. Baba yake anasema alikuwa na sukari inayoshuti mpaka 12.5.
Mm.
Sasa hivi sukari iko 5. Yeye amepona uvimbe na mamake amepona ganzi miguuni.
Amen.
Familia zetu hazitakuwa makao ya shetani tena, wala nyumba zetu.
Amen. Amen.
Natafuta hapa shuhuda za Alikuwa na addiction ya kula magodoro.
Mm.
Toka Jumapili ameacha. Na anasema alianza kula darasa la 5.
Amen. Mm-mm. Muda mrefu.
Kuna mtoto yes, alikuwa anakaa naye akamwambia onja tamu.
Mm-mm.
Kuanzia hapo Akawa anashindwa kuacha. Ndio maana tunaweka watoto nini wakfu, kwa sababu ya mambo ya kipuuzi kama yanayotokea shuleni.
Mm. Wakfu.
Haya, mwingine anasema mimi nilikuwa sex addict.
Mm. Mm.
Jamani, kwa siku lazima nilale na wanaume watatu hadi wanne, na ni mtoto wa mchungaji, na sikuwa najua la kufanya.
Mm-mm. Mm-mm.
Nikaalikwa kanisani, natoka Jumapili hadi leo kiu imekata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema sijalala na mwanaume yoyote na alikuwa anawashwa sehemu za siri.
Amen. Amen.
Amepona. Kwa nini nasoma hizi shuhuda ikutie moyo wewe unayesikiliza kipindi hii?
Amen. Mm. Mm.
Tunaenda ni wiki ya pili.
Mm.
Panga kutokukosa madhabahuni. Hizi tabia unaenda kupata shock kwenye Instagram, kukuta maombi pale ndo unachanganyikiwa.
Amen. Mm.
Achana na hayo mambo.
Mm.
Njoo ibadani, una access ya kuja kwenye ibada, njoo.
Amen. Amen.
Kila mtu ana madhabahu ya nyumbani, lakini njoo kwenye nini? Kwenye ibada.
Amen.
Una uwezo wa kusafiri, safiri, njoo.
Mm.
Hapa kwetu Mungu anaonekana masaa yote, na utatengeneza mahusiano wako wewe na yeye, na utashangaa kuona sana mkono wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Huyu mwingine anasema alikuwa na addiction na kunusa harufu mbaya, soksi za vidonda, majipu, yani mauchafu, harufu za jalalani.
Mm.
Utegemee watu wanaweza kuwa kwenye vifungo vya staili hii.
Mm.
Hali yote imefanya nini?
Mm.
Imeondoka. Alikuwa ana huyu anasema addiction ya sex, addiction ya pombe kali, addiction ya pornography, addiction ya kula mirungi.
Mm. Mm. Mm.
Mungu amenifungua sana na ameniponya. Nimekuwa ni kama mtu niliyevuliwa gamba.
Mm.
Anasema najiona mwepesi hadi mwili unanisisimka. Aise. Mwingine anasema alikuwa na addiction na kula mkaa na chaki.
Mm.
Ilikuwa ni mbaya kiasi ambacho siwezi kula kitu chochote. Lakini toka Jumapili Mungu amemponya.
Mm.
Sasa hii spidi inapatikana kwenye madhabahu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Mwingine anasema mwanangu alikuwa ni jambazi huko Mara na hakuwahi kukamatwa.
Mm.
Yaani nasikia ameiba hapa na pale. Kuna siku kwenye addiction ukasema watoke mbele watu wenye ndugu wa hivyo, nikaja. Huyu ni mtoto wake.
Mm.
Last week akaja nyumbani, kumbe ni kajizi na kanatumia irizi.
Mm.
Anasema mama nisaidie niache. Jumapili akaja mwenyewe kwenye maombi ya addiction.
Mm.
Usiku akatapika sana na akasema aliona kivuli kikimtoka na ameacha.
Mm.
Jamani, naona kama naota.
Amen. Amen.
Amesema mambo mengi kuhusu wizi na uchawi.
Mm.
Namshukuru Mungu.
Mm.
Unajua tabia nyingi za watu, hizi nyingine ni videos ambazo baada ya yale maombi watu wamekuta vitu vimekufa kwenye nyumba zao.
Mm.
Kwa nini nimeona nisome hizi shuhuda? Huyu mwingine amepona pumu ya ngozi. Unaona ngozi yake ilivyokuwa mbaya melebi, lakini amepona.
Mm.
Kwa nini nimesema nianze kusoma kwanza hizo shuhuda mapema?
Mm.
Kuwatia moyo watu ambao bado wanamsubiria Mungu katika mambo yao.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambayo huu mwezi Mungu atatutembelea sana kuliko ambavyo tumezoea.
Amen. Amen.
Title inasema ya Jumapili, upako wa Omega uwe juu ya maombi yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili yajibiwe kwa nini?
Amen.
Kwa upesi.
Mm.
Na mchana tutajifunza, Bwana fanya nyumba yangu iwe silaha na sio makao ya shetani.
Mm.
Joshua akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Mm.
Tunaposema nyumba yako ni nini? Ni jengo.
Mm.
Tunaposema nyumba yako ni nini? Ni watu wanaokaa ndani ya nyumba.
Mm.
Tunaposema nyumba yako maanake nini? Vitu vyote unavyovimiliki.
Mm.
Chochote kilichoko ndani ya nyumba yako hakitatumiwa na nguvu za nini? Za giza.
Mm.
Watu wengine vitu vilivyopo kwenye nyumba yao, miti iliyopo, mchanga uliopo, maji yaliyopo, ndio vinavyotumika kinyume na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Mtu anajikwaa kwenye mti aliyoupanda mwenyewe, na ule mti unamuumiza, kidonda hakiponi, kinageuka kuwa kansa.
Mm. Mm.
Manake kwenye huo mti shetani alifanya nini? Alikaa, majini alicheza.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema na hayawani na majini na ngamia watacheza humo.
Mm.
Manake kuna baadhi ya nyumba ni makao ya nguvu za nani? Za giza.
Za giza. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposema Jumapili ya kwamba nyumba yangu mimi itatumika kama silaha, manake kati ya kitu ambacho Mungu atamfanya shetani vibaya ni pale atakapokuja kufungua mlango wako na akarushwa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ni pale atakapotaka kuingia kwenye ukuta ashangae makalio yake yanawaka moto.
Amen. Mm.
Ni pale atakaposogea kitandani tendegu za kitanda zimpige. Kwa hiyo chochote kwenye nyumba yako ambacho kilikuwa kinatumika kukaribisha shetani, kinatumika kuleta nguvu za giza, hautakiona kikitumika hivyo tena.
Mm.
I will teach more on Sunday.
Amen.
Ukuta kwenye nyumba kazi yake ni nini?
Amen.
Korido kwenye nyumba kazi yake ni nini?
Amen.
Milango kwenye nyumba kazi yake ni nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakuwa na session fupi ya ushuhuda Jumapili ili tupate nafasi kubwa ya kujifunza neno kwenye ibada ya nyumba.
Mm. Amen.
Kwa nini? Kwa nyumba.
Amen.
It will be a very sensitive subject.
Mm.
Mimi ni mtu ambaye Mungu kwa sasa amenipa neema ya dada kusema vitu ambavyo vina uhalisia.
Mm.
Yaani hamna sababu ya kukufundisha kitu ambacho hautakiencounter mbele. Kwa hiyo ninaposema kwamba on Sunday tutaongea sana, Na nitakueleza namna kuweka nyumba yako wakfu.
Mm.
Nyumba sasa sio wewe. Wengi tunajiweka wakfu sisi na vitu vyetu, lakini sio kwa details.
Mm.
Nitakueleza kuna saa unaweza ukaangalia kitu ukakiona kile kitu kinaongea. Mtu mwingine anaona hakiongei, lakini wewe unakiona kinaongea.
Mm.
Neno la Mungu linasema akatokea maandishi ukutani na kidole kimeandikwa pale wapi?
Mm. Mm.
Ukutani.
Ukutani.
Manake ukuta wako unaweza kukuletea message kutoka kwa Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hiyo ukuta wako unaweza ukawa ni mwandishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitakueleza na utashangaa.
Amen.
Neno la Mungu linasema Yakobo alipolala akapaita mahali pale Betheli, kwa sababu aligundua lile ni lango la nini?
Mm.
La mbinguni.
Mm.
Malaika wanapanda na kushuka. What am I trying to say?
Mm.
Kwenye nyumba za watu from this Sunday litakuwa ni lango la mbinguni. Watu wakitafuta pa kwenda kumuona Mungu anakuja kwako.
Amen. Amen.
Watu wakitafuta mahali pa kulala bila kubakwa wanakuja kwako. Watu wakitafuta mahali pa kuhemea, mtu ana stress anahitaji kuvent, atakuja kwako.
Amen.
Kwa sababu sio tu madhabahu yako itakuwa ni pale ulipopatenga, lakini malaika watakuwa wanapanda na kushuka kutokea kwenye eneo lolote.
Amen. Amen.
Lakini usiku wa leo dada, nataka tujifunze kitu kimoja kuhusiana na upako wa Omega.
Mm.
Session ya kwanza imekuwa ni session ya nguvu sana ambayo tulifungua nayo mwezi uliopita, ambapo tulikuwa tunamwambia Mungu asikie maombi yetu tunapoyalaza kwenye madhabahu.
Mm. Madhabahu. Mm.
Na imekuwa ni marathon ngumu kidogo, sio rahisi sana kuomba pale usiku, kuomba mchana, kuomba asubuhi, yani ni maombi tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kuna kitu ambacho wiki hii Mungu anataka tukiongeze juu ya yale maombi ambayo tunayaweka madhabahuni.
Mm.
Kwa hiyo kama last week ulikuwa umekosa, Jumapili tunakusanya mengine tena.
Amen.
Wale waliokusanya wana uwezo wa kuendelea kukusanya, na wale wengine ambao yani wewe unaviona wewe, hata kutaka kuandika karatasi 10, 20 na sita mengine andika.
Mm. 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 Kama niliandika sita yale na sita mengine. Mm.
As long as ni sita yanampa alert malaika kujua kwamba anatakiwa ayasimamie.
Mm.
Sasa tukasema upako wa Omega uwe juu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Manake kuna aina mbalimbali za upako ambao unaweza ukamfunika mtu na unaweza ukafunika kitu.
Mm. Mm.
Upako wa Omega ni upako wa aina gani? Ni upako wa mwisho.
Mm.
Tumejifunza hili somo jingine 2020 na tumejifunza hili somo 2023.
Mm.
Lakini kuna vitu vichache nataka niviseme hapa na vingine vipya nitavisema Jumapili, kwa sababu neno la Mungu linabadilika kila wakati.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema upako wa Omega ni aina ya upako ambao unatoka kwenye jina la Mungu analoitwa Omega.
Amen.
Na hili ni jina ambalo Mungu alijitambulisha nalo yeye mwenyewe.
Mm.
Unajua dada, Mungu ana akili sana, huwaga hampi nafasi shetani.
Mm.
Yaani Mungu anajua anaweza akawa wa kwanza, Mungu anajua anaweza akawa wa mwisho.
Mm. Mm.
Halafu hapa katikati ana kila majina. Mungu anaitwa Eliroi, anaitwa Ebeneza, anaitwa Elohim, anaitwa yeye ambaye yuko, anaitwa nyota ya asubuhi.
Mm. Mm.
Yaani ataanza na wewe, katikati atajifunua kwa namna nyingi sana kutokana na tukio unalopitia, alafu atamaliza na yeye.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini Roho Mtakatifu alisema tuombe upako wa Omega?
Amen. Mm.
Tumebakisha mwezi mmoja kumaliza mwezi wa ngapi? Wa sita, ambapo maombi yetu ya kwanza toka Januari mpaka mwezi wa sita yanaisha kwenye usiku wa kupokea majibu yetu tarehe 28 mwezi wa sita.
Wa sita. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuko kwenye upako wa Omega wa kumalizia ngwe ya kwanza.
Mm.
Kwa hiyo lazima tujue huu upako wa Omega unatusaidiaje kwenye maombi.
Mm.
Hata kama sio maombi sita, maombi ya kawaida tu ambayo unafanyaje, unayaomba kila wakati. Una uwezo wa kumwambia Mungu upako wa Omega ukae juu ya haya nini?
Mm.
Ya haya maombi, ili nikuone wewe.
No.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Manake ni Mungu mmalizaji. Upako wa Omega ni upako wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ana jina anaitwa Alpha na anaitwa Omega. Lakini anaposema tuweke upako wa Omega juu ya maombi yetu, anataka kumaliza.
Amen.
Tutaangalia kwenye Biblia maana yake ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Umebeba kitu gani huu upako?
Mm. Mm.
Ili tunapoanza kuomba usiku wa leo, tunapoomba Jumamosi usiku, tunapoenda Jumapili kusema asubuhi, tunaendelea na yale maombi ya wiki iliyopita na maombi haya ya upako wa Omega, kwa sababu hii wiki nzima tutakuwa tunaombea upako wa nini? Wa Omega juu ya maombi sita.
Omega. Mm.
Naomba hebu nisomee Ufunuo 22 mstari wa 13.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anajielezea anaposema yeye ni Alfa na Omega.
Mm.
Maanake anasema yeye ni mwanzo na nini?
Na mwisho.
Na mwisho. Mwisho yeye ndo anasai ya mwisho.
Mm.
Na yeye ndo anayeanzishaga jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Halafu anasema wa kwanza na wa mwisho.
Na wa mwisho.
Hivi ni vitu vitatu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sitaenda kwenye details sana kwenye hili, lakini unaposema wa kwanza, hii ni personality ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto amekuwa wangapi?
Wa kwanza.
Mtoto amekuwa wangapi?
Wa mwisho.
Lakini unapoongelea kwa habari ya situation na matukio ya aina mbalimbali, ndo anajifunua, anaitwa mwanzo, mwanzilishi wa jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ni mmalizaji wa nini?
Amen.
Wa jambo. Ndio maana anaitwa nini? Mwisho. Lakini kwa lugha nyingine ndo anajiita yeye ni Alpha na yeye ni Omega. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuende kwenye neno tuangalie. Unaposema upako wa Omega, tunaposema usiku wa leo tunaenda kuyaombea maombi yetu juu yake uje upako wa Omega, manake nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umebeba kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Huu upako ukiwa juu ya maombi umebeba kitu gani?
Amen.
Kitu cha kwanza ambacho nataka watu wajue, umebeba spidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kufanya mambo ambayo yalikuwa sio permanent yawe permanent.
Amen.
Kuna watu ambao wamezoea, unajua kuna sehemu dada, zamani tulikuwa tumezoea unaumwa wiki hii, ukifika unapona, wiki ijayo ule ugonjwa unafanya nini?
Unarudi.
Unarudi. Ni kitu ambacho we have never encountered tangu tuanze huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujawahi kuona kwamba hicho kitu kinaenda na kinarudi. Na ni kwa sababu Mungu alitufundisha kukaa kwenye uwepo wake, akatuelekeza namna ya kufanya. Kwa hiyo unakuta shida ikishaondoka imefanya nini? Imeondoka.
Imeondoka.
Niliposema kwamba wanabeba spidi ya kufanya mambo ambayo yalikuwa yanaonekana hayawezi kuwa permanent, yanakuwa permanent, mojawapo lilikuwa ni magonjwa. Lakini kwenye Biblia mmoja kati ya watu ambaye tunamuona anabeba upako wa Omega, manake anakuja kumalizia. Tunaposema Omega, manake ni kitu cha mwisho. Manake inawezekana Mungu alianza na wewe toka Januari, lakini sasa anakuja kufanya nini? Kumalizia. Tunamuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuja, alichokifanya hakuna ambaye aliweza kuja kukiharibu tena. Alipokuja akafa msalabani, umewahi kusikia nani baada yake alikufa tena kwa ajili ya wanadamu?
Hakuna.
Hakuna.
Amen.
Kwa hiyo tunapoongelea upako wa Omega, ni upako ambao jambo linafanyika kwa spidi kubwa sana, halafu linakuwa permanent.
Amen.
Yaani alipoimwaga ile damu, it was once and for all.
Amen.
Kwa hiyo Mungu tunapomwambia weka upako wa Omega juu ya maombi yangu, Bwana Yesu ruhusu upako wako uje juu ya maombi yangu, manake ni upako wa kumaliza.
Amen.
Ni upako ambao litakapofanyika hilo jambo halitarudi kuwa baya tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hebu sasa nisomee Wafilipi 2 tuanzie mstari wa 8 hadi mstari wa 11.
Amen. Neno la Mungu linasema, tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Naam, mauti ya msalaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, nimekwambia hivi, huu ni upako ambao umebeba spidi wa kufanya mambo yasiyowezekana yawezekane. Kuna sentensi ya kwanza hapa inasema hivi, tena alipoonekana, manake hana umbo. Unasikia ninachosema? Lakini alipofanya nini?
Alipoonekana.
Alipoonekana ana umbo kama mwanadamu. Manake huyu alikuwa sio mwanadamu. Lakini kuna nyakati ambazo alipokuja hapa alionekana ana umbo kama mwanadamu.
Amen.
Ndio maana huwa anawaambia watu sio kila unayemuona mwanadamu ni nani? Ni mwanadamu.
Amen.
Anaweza akawa alionekana ana umbo kama nani? Mwanadamu.
Mwanadamu.
Anasema alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Tunaposema upako wa Omega umebeba spidi, spidi hii inaendana na utii na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia kuto kuomba ni dhambi. Na ni dhambi kwa sababu wewe una pride. Ni dhambi kwa sababu wewe unaona wewe mwenyewe utaweza kuyafanya hayo ambayo unatakiwa kuyaombea. Ni dhambi kwa sababu unaona wewe bila mkono wa Mungu unaweza. Mtu yoyote anaenda kuomba na kumwambia Mungu ninaweka maombi yangu madhabahuni pako, mtu yoyote ambaye anaheshimu madhabahu anajinyenyekeza.
Amen.
Kwa hiyo kati ya kitu ambacho kitavutia upako wa Omega uje juu ya maombi yako ni wewe kama mwanadamu kukubali ya kwamba hili jambo bila wewe mimi siwezi kulimaliza.
Amen.
Ni kweli jambo limeanza lakini linataka kunidodea. Mimi siwezi kufanya nini? Kulimaliza.
Kulimaliza.
Bwana Yesu naomba unisaidie.
Amen.
Ndio maana yeye kwa kufanya hivyo anatuonesha unapoonekana tu una umbo la mwanadamu. You want to see God giving you omega anointing. Cha kwanza lazima ujinyenyekeze, uwe mtii hata mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na mauti ya nini? Ya msalaba. Anaposema mtu ajinyenyekeze dada na awe mtii mpaka mauti ya msalaba, mauti ya msalaba ni mauti ya aina gani? Ni mauti ya aibu. Mauti ya msalaba ni mauti ya aina gani? Ni mauti ya kuonekana umeshindwa.
Mauti ya msalaba ni mauti ya aina gani? Ni mauti ya kubeba lawama ambazo sio za kwako. Ni mauti ya kuonekana wewe huna lolote, huna chochote.
Mm.
Ni mauti ya kuonekana mlokole usiye na faida. Kumbuka Yesu alikuja akafanya vitu vingi sana.
Mm.
Akatembea mahali pengi sana, akaponya sana, lakini mwisho wa siku when he was being taken to the cross, wakawa wanamcheka, wanamwambia kama wewe ni mwana wa Daudi jiokoe mwenyewe. Sasa watu wengi ambao tunaingia kwenye haya maombi sita ya mwishoni, tuko kwenye state ya kuchekwa na watu, tuko kwenye state ya kuzomewa na watu, tuko kwenye state ya kuambiwa na watu kwamba wewe ni muongo wala Mungu mwenyewe huna.
Mm. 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 Mm.
Tuko kwenye state ya kuambiwa na watu kwamba huyo Mungu unayemtumikia yuko wapi?
Mm. Mm.
Eh?
Mm.
Nani wewe anayekusikia mpaka leo una ndoa?
Mm.
Nani wewe atakaye kujibu mpaka leo una kazi? Wengine mpaka kwenye nyumba zao wanaambiwa tutaki kusikia sauti ya walokole kwa sababu ni waongo.
Mm. Mm.
Lakini Mungu anasema you want to see omega anointing, unataka kuniona mimi nikikufanyia maajabu, uwe mtii.
Mm. Mm.
Kuwa mtii ni kufanyaje? Kunyamaza.
Amen.
Kuwa mtii ni kufanyaje? Kujua hii ni mauti. Kuwa mtii ni kufanyaje?
Amen.
Kujua baada ya mauti kinafata kibali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ajue ya kwamba kwenye hili jambo langu, ebu ngoja nitulie, ebu ngoja ninyenyekee, ebu ngoja niende mbele za Bwana, nimwambie Mungu, kweli hili jambo linaninyanyasa na kunitesa, lakini mimi nimechagua kukuamini wewe, mimi nimeamua kubaki na wewe.
Mm. Mm. Amen.
Yesu alikuwa anasema haya maneno kwenye moyo wake, alikuwa anajua kabisa ya kwamba Baba ananiacha kwa sababu ya dhambi, lakini yeye ndio baba yangu, lakini mimi nimechagua mwenyewe.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Unapotaka kuona Mungu anafunika maombi yako na upako wa Omega kuanzia usiku wa leo, usiwe mtu wa majibizano watu wanapokusema vibaya kutokana na situation unaopitia.
Amen. Amen.
Ndio maana sio rahisi, kwa sababu anajua kuna ubinadamu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unataka kuona Mungu anacheza mchezo mzuri sana, relax. Ehe, anaendelea anasemaje?
Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno.
Mungu alimwadhimisha mno, akafanya nini?
Akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ehe. Ehe. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Ukiangalia kifupi kitu Mungu anachoelezea hapo kwenye huo mstari wote, kwamba utakapoamua kunitii mimi na kurudi kuniomba, Bwana Yesu asifiwe, nitakupa kitu ambacho hakuna mwingine ataweza kukichukua.
Mm. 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 Amen. Mm.
Anapomwambia Yesu kwamba akamkirimia jina lipitalo kila jina.
Mm.
Mjini hapa watu wana titles, lakini when God will be giving you a title, Mungu atakapokupa jina hamna anaweza kuchukua.
Amen.
Ndio maana unamsikia dokta akaimba akasema umefanya hili alafu umenipa nini?
Umefanya ile, umenipa jina.
Kupewa jina ni kufanya nini? Kupewa kitu peculiar ambacho mwingine hamna. Mungu anakubrand mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi sana tumekuwa tukiwaelezea watu mapito ambayo tumepita.
Amen.
Vitu vingine tumejifunza mpaka tunasema ile njia ilikuwa ni ngumu sana.
Mm. Sana. Amen.
Lakini mwisho wa siku Mungu alitupa jina.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwisho wa siku Mungu aliisimamisha huduma.
Mm.
Mwisho wa siku Mungu alitutoa kwenye umaskini. Tulikuwa tunachekwa.
Mm.
Watu walikuwa wanashangaa, wasichana gani hivi wazuri mnafanya mambo ya ajabu eh?
Mm. Mm.
Wasichana gani hivi wazuri mnaonekana hamjielewi eh?
Mm. Mm.
Wasichana gani hivi wazuri hamna hela, waongo waongo tu, unapaka poda lakini huna hata mia.
Mm. Mm.
Lakini tulitulia, tulinyamaza.
Mm.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, unapokuwa kwenye pito lako punguza mdomo, accept pito.
Amen.
Umesikia nilichosema dada?
Amen.
Unapokuwa ni kweli kabisa mimi sina kazi, tulia, nenda kalie mbele za Mungu. Acha kujidefend kwa wanadamu, acha kuwaonesha wanadamu ya kwamba wewe na wewe kwako ipo.
Mm.
Hakuna.
Amen.
Kama haipo, acha kuishi maisha feki, kimbilia msalaba, kimbilia madhabahu.
Amen.
Hii tabia ya watu kujifanya na wewe unachangia changia itakuja kukutokea puani.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Watu utasema umeenda kwenye kikao cha harusi, watu wana pledge milioni 2, milioni 3, na wewe una pledge milioni.
Amen. Mm.
Baada ya pale ndio umevunja undugu, kwa sababu yule mtu anaingiza hiyo milioni kwenye mahesabu yake.
Mm.
Kumbe ukweli wewe milioni nini huna.
Mm. Mm.
Unakuja kujiletea matatizo makubwa sana baadaye, kwa sababu anajua kumbe wewe ni muongo, kumbe wewe ulikuwa huna hela, kumbe sasa mtu anahama kwenye level, anasema kumbe wewe unaniona mimi sifai, mimi sio rafiki yako, umekataa kunipa hela, akati hela najua nini unazo, kumbe wewe kwenye moyo wako ndio unaijua hela nini una.
Mm. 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 Mm.
Sasa nini cha kufanya? Tii pale unapopita, mwambie Mungu akurehemu kwenye unapopita.
Amen.
Na anaposema kwa kila goti na kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, manake Mungu atakapomalizana na wewe kwenye upako wa Omega na kusababisha hivyo vitu vijibiwe, watu waga waambiwe waheshimu watu.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ukiona mpaka leo unapigana ndo upate heshima, bado hujafanikiwa.
Mm. Amen.
Umesikia ninachosema dada? Siku moja nilikuwa namsikiliza Apostle Joshua Selman, waga anafananisha na Johnson Suleman kwenye majina.
Mm. Mm. Mm.
Joshua Selman akasema kama wakuu hawajaanza kukutafuta, you are not there yet.
Mm.
Yaani kuna aina ya watu ukiona hawahangaiki na wewe, usijidanganye kwamba umefika.
Mm. Mm.
Kuna aina ya vitu visipotokea kwenye maisha yako, usijidanganye kwamba umefika.
Mm. Amen.
Kimojawapo ni nini? Kupewa jina.
Mm.
Ukiona bado lazima ujitambulishe we ni nani, ndo watu wa kuheshimu, basi wewe hujafika. Kwa sababu akitokezea hapa waziri mkuu, unahitaji kumjua ni nani?
Mm. Mm.
Hauhitaji kumjua kwa sababu amepewa jina.
Mm. Kabisa.
Kila kitu kinamheshimu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Sasa hiyo ndio pointi ya kwanza, maanake tunaposema upako ukiwa juu ya maombi yako maanake ni nini?
Mm.
Utabeba speed na vitu vyako vitakavyofanyika vitakuwa permanent.
Amen.
Lakini wewe kazi yako ni nini? Tulia. Mapito yanauma, vent kwa Mungu.
Amen. Mm.
Mapito yanauma, njoo ulie juu ya madhabahu.
Mm.
Tumejifunza, weka ibada ya kilio cha Hana, lia.
Mm.
Weka ibada zingine zote zingine ambazo unaona kuna maombi, mwambie Mungu umeshindwa, vent kwenye inbox yangu.
Mm.
Mama, nimeshamwambia Mungu, lakini mama naomba unisaidie. Tena nimeandika hivi, nimekumbuka kuna mwanangu mmoja amenitumia message jana, nafikiri atanisikia, na amekuwa akinielezea watu wanamsema vibaya.
Mm.
Alafu worst part ni kwamba anasema wanamsema yeye ni mnene na hana shape.
Mm.
Nafikiri kati ya maneno ambayo mimi yaliniumiza mojawapo lilikuwa ni hilo, kwa sababu unaelewa dada, maneno watu wanavyosemaga, wanasema mpaka juzi hapa mimi nilikuwa nakukumbusha, nikawa nakwambia kwamba kuna msichana mmoja alinisemaga shule ya msingi.
Mm. Mm.
Akawa anasema, hey, yani kama huyu ameanza kuota manyonyo sasa hivi. Unakumbuka hayo maneno?
Mm.
Ha, yani hayo manyonyo basi yatakuwa makubwa sana. Yale maneno mimi mpaka leo sijasahau.
Mm.
Alafu unfortunately juzi huyo msichana ananitafuta, anataka kuja kwenye ibada.
Mm.
Sasa sielewi kwamba mimi waga nataka watu watume message ndio waje, au alipata habari kwamba yale maneno mimi niliyasikia zamani niko Oysterbay.
Mm.
Sasa what am I trying to tell this baby?
Mm.
Huyu mwanangu ametuma message analalamika, dada anasema, na yeye inawezekana anajua mimi sikuiona.
Mm.
Anasema hali yake ni mbaya, anasema haoni kitu cha kushikilia, anasema nyumbani kwenyewe hawamuelewi, anasema uchumi wake ni mbaya.
Mm.
Ameongea maneno mengi sana kutokana na situation anayopita. Hana mtu. Kitu gani ambacho nataka nimwambie? It always gets to that point.
Mm.
Kila wakati lazima tufike hapo.
Hapo. Amen.
Yesu alienda Getsemani. Alipoenda Getsemani, neno la Mungu linasemaje? Alilia mpaka akasema kikombe hichi kifanyaje?
Kiniepuke.
Kiniepuke. Kwa hiyo situation ambayo unapitia uko kwenye point of denial.
Mm.
Mpaka akawa anasema mimi sielewi kwa nini wazazi wangu walinizaa. Kwa sababu nahisi hata huyo mama kunipenda afanye nini?
Mm.
Hanipendi, hanitaki, hanijali na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo aliandika maneno mengi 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 mengi. Akaandika chini mwishoni maneno ya Kiingereza, anataka ajue kwamba nilisoma.
Mm.
Akaandika, I wish someone has asked me if I wanted to exist.
Mm.
Nisikilize binti yangu, eh?
Mm.
Tena nisikilize kwa makini sana. Yaani usije hata siku moja ukadhani kwenye njia unayopita Mungu hayupo na wewe.
Mm. Amen.
Unasikia ninachosema?
Mm.
Watu tunapita kwenye situation ngumu, binti yangu, nikikusimulia tusingesimama.
Mm. Mm.
Nini tunafanya tunapoona tunapita kwenye hali mbaya kama hii? Tunalia.
Mm.
Tunalia mbele za Mungu.
Mm.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu alikupa neema ya kuniandikia mimi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia nataka uende mbele. Ilikuwa ni usiku sana, dada ameandika kama saa 8.
Mm.
Nataka uende mbele za Mungu ukalie, ukamwambie Mungu, nimeandika haya maneno kwa mama, na mama ameniambia nije kwako nifanye nini?
Mm.
Nilie, nije nikwambie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope muonekano wako jinsi ulivyo. Sio kweli kwamba wanawake wa aina fulani ndio wanaopendwa au wanawake wa aina fulani ndio wanaoolewa.
Mm. Mm. Mm.
Nasema na wewe ili ujue very soon atakuja mtu na utaanza kumpa shida kwa sababu you will not be able to accept yourself.
Mm.
Mimi Melebu nakumbuka ambapo baba yake alianza kunisifia, tukawa tunacheka.
Mm.
Tunasema huyu kaka, kwa nini anasema hivi?
Mm.
Akikwambia mzuri unacheka. Akikwambia labda una meno mazuri unacheka. Kwa nini tulikuwa tunacheka? Tumekaa sana kwenye rejection.
Mm.
Unachopitia na ulichokimanifest kwangu mwanangu ni spirit of rejection.
Mm.
Inakusemesha hayo maneno.
Mm.
Haya maneno sio ya Mungu, na Mungu kwenye msimu wa maombi sita atakujibu. Na hichi ninachokwambia, huu uchungu ndani yako atauondoa, na mtu mwingine yote ambaye unapita kwenye hiyo situation pia Mungu atakusaidia.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba nikusii, usiogope, usikate tamaa.
Amen.
Na kuna mwanangu mwingine tena on top of it akawa ameniandikia akasema, naomba mama, ukipata nafasi kwenye kipindi cha Ijumaa ujaribu kutuelezea. Mimi huwa nasikia watu wanasema wanasikia sauti ya Mungu, mimi nakuwa sielewi.
Mm.
Sielewi manake nini. Kwa nini ninaliongezea hapa? Kwa sababu huyu msichana ambaye ameniandikia mimi hivyo hajaweza kumsikia Mungu akisema ndani yake.
Mm.
Kwa sababu the moment you hear God, kuna kitu kinapigika ndani.
Mm.
Yani the moment you allow yourself kumwambia Mungu niko tayari kukusikia, au Mungu akasema na wewe, kuna worry ambazo zinaondoka. Sio kweli kila mwanamke aliyeolewa dada ana shape.
Amen. Mm.
Sio kweli kila mwanamke aliyeolewa ana sura. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Sio kweli kwamba kila mwanamke aliyeolewa aliolewa kwa sababu ametoka kwenye familia bora.
Mm.
Hakuna kitu kama hicho.
Mm.
Kuna wanawake wengi wazuri. Wewe ni shahidi dada, wamezalishwa, wameachwa.
Mm.
What does that tell you? Kuna kina sisi ambao tumezaliwa tumeukuta umaskini, lakini haina maana tufe kwenye umaskini.
Mm.
Maisha, Yesu mwenyewe alisema duniani mnayo nini?
Dhiki.
Dhiki.
Mm.
Dhiki mwanangu haiondolewi, tunajitia moyo katikati ya dhiki.
Amen.
Ilikuwa ni jana tu nikawa nakwambia hivi, dada, wewe unajisikiaje? Kuna vitu nakumbuka tulikuwa tunajadili.
Mm.
Ukasema dada, kuna kitu nilijifunza kwako. Uliniambia sio kila kilivyo kitu ndivyo ninavyotaka kiwe.
Mm.
Lakini nimeamua kufurahia hicho hicho kilichopo.
Mm.
Wakati unalalamika mimi labda nyumbani hawanipendi, nyumbani hawafanyi nini, Mungu amekupa madhabahu.
Mm.
Ifurahie madhabahu hiyo hiyo iliyopo. Kwa sababu unaweza kuwawaza wenzako wengine ambao mpaka leo hawajui pa kwenda, ambao mpaka leo wanalogwa, ambao mpaka leo hawaelewi mstari mwekundu ni nini, ambao mpaka leo hawaelewi mstari mweusi ni nini, ambao mpaka leo hawana inbox za kwenda kuvent.
Mm. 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 Mm.
Yaani mtu hana mtu wa kuongea naye. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Hana mtu ambaye anasimama kama mzazi kwake.
Mm.
Lakini hivyo ni vitu ukianza kuvitafakari na kumwambia Mungu ninaomba unisaidie, au na kuanza kumwambia Mungu nimeuona mkono wako kwenye hili jambo, umenisaidia, umenipa afya, vitakusaidia sana.
Mm.
Na utagundua kwamba mkono wa Mungu ni mkubwa.
Mm.
Tena dada, jana wakati ananiandikia hii, niliposoma hii message, nikajaribu kurudi juu kuona kuna vitu gani vingine ambavyo alishawahi kuandika juu.
Mm. Alishai kuandika. Mm.
Nikaona ameandika, alikuwa ananiambia anatoka Arusha, alikuwa anakuja Dar kwenye kongamano.
Mhm.
Nikaona akiwa ananiambia anajua maandalizi ya ibada, it's not easy. Ni mtu ambaye anaweza kutia mtu moyo, unaelewa dada?
Mm. Mm.
Nikaona pia anatuma sadaka zake sana. Ni mtu ambaye anatuma sadaka, manake anaamini kwenye sadaka alizotoa.
Mm.
Neno la Mungu linasema tuyashike nini?
Mm. Ngamo yetu.
Maungamo yetu.
Mm.
Usimruhusu shetani aibe. Na nimemjibu.
Mm.
Unanielewa dada? Sio mtu ambaye pia nimemnyamazia, and I don't even know why. Nafikiri message ya jana ndo ambayo sikumjibu.
Mm.
Akaniandikia jana pia anamshukuru Mungu kwa sababu ya namna ambavyo ibada ilipita kwenye 30th April, si tulikuwa tuna kitu gani?
Mm.
Tena akaandika, natamani Jumapili ifike ili nikusikie tena. Neno lako linanitia sana moyo. Kwa nini leo baada ya hivi vitu vyote unataka shetani akurudishe nyuma?
Mm. Mm. Amen.
Unaelewa dada?
Mm.
Umeachilia sadaka zako kwenye madhabahu.
Mm.
Muamini Mungu kwenye madhabahu.
Mm.
Tena mwambie Mungu, haya maneno niliyoyasema ya reverse. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Usilaumu wazazi kwa nini walikuzaa. Wewe umekuja kwa sababu ya aina fulani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa sababu anasema I guess my parents didn't want me.
Amen. Mm.
I think I was unexpected pregnancy.
Mm.
Haya ni maneno shetani anamwambia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe was unwanted pregnancy, maybe wewe unajua.
Amen.
Baba alisema amemaliza kufanya nini?
Mm.
Kuzaa.
Kuzaa.
Mama ndo akajitega. Kwa hiyo mimi mwenyewe unayeongea hapa, mama yangu alinichukua mimba hatiani kama ambavyo alimchukua na Daudi.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Makuzi yetu waga hayawi hivyo. Usichukulie maneno ya watu. Anasema I've been mocked kwa sababu I'm fat. Mimi mwenyewe ni mnene.
Mm.
Sikuwa nasema Jumapili pale maneno ya watu.
Ulikuwa unasema.
Lakini we have to go past all that. Watu watakusema wewe ni mfupi, watu watakusema wewe ukoje sijui, watakusema.
Mm. Mm.
Sasa jifunze kumsikia Mungu katikati ya hivi vitu vyote.
Mm. Mm.
Unamsikiaje Mungu sauti ya mtumishi inaposema na wewe?
Mm.
Kama hapa ninavyokuambia ni Mungu anasema na nani? Na wewe.
Mm.
Lakini kitu kingine cha pili, Mungu anaongea na wewe in unexpected way, kwa njia usiyoitarajia.
Mm.
Manake nini? Mungu anaweza ukashangaa umeweka tu kwenye TV kuna sermon inapita ambayo wewe hukuitegemea kama muda ule unaweza ukaiona, au unaona kwenye zile video za neno za TikTok au kwenye Instagram fupi fupi.
Mm. Mm. Mm.
Mungu anasema na wewe hivyo.
Mm.
Lakini kitu kingine kikubwa, unajuaje Mungu anasema na wewe? Anakwambia kitu ambacho wewe huwezi kufanyaje kujiambia.
Mm.
Kwa hiyo mtu ulikuwa unaulizia namna kusikia sauti ya Mungu, hizo ni kati ya njia rahisi. Lakini kingine anasema nawe kwenye nini? Kwenye neno la Mungu.
Mm.
Unaposoma neno, neno linakwambia Amoki, acha wizi. Unashangaa kitu kimenasa kwenye nini? Kwenye moyo, kinakuelezea kwa yule kumbe tabia yangu ya wizi Mungu afanye nini?
Haipendi.
Haipendi. Unaacha. Lakini atasema na wewe kwa njia ya ndoto, atasema na wewe kwa njia ya mawazo.
Mm.
Kwenye mawazo unajuaje ni Mungu? Ukiwa unaomba, unasikia wazo linakwambia kesho funga. Wewe unavyopenda chakula huwezi kujiambia ufanye nini?
Mm. Ufu.
Ufunge.
Mm.
Unaweza ukashangaa kitu kinakwambia hiyo safari usiende. Hiyo safari ilikuwa ni nzuri sana, kwa nini ujiambie usifanye nini? Usiende. Unajua kabisa huyu ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo kwenye pointi ya kwanza ambayo nimesema vile vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana haviwezekaniki, Mungu atavirekebisha na kuvifanya viwe nini? Viwe permanent. Kwa hiyo unayenisikiliza, tunapoongea upako wa Omega, hicho ndio kitu kikubwa tunachofanya nini?
Amen.
Tunachokiongelea.
Mm.
Lakini kitu kingine cha pili, tunaposema upako wa Omega uwe juu ya maombi yetu, ni upako wa aina gani?
Mm.
Ni upako ambao umebeba baraka ambazo sio za jumla.
Mm. Mm.
Miaka 3 au 4 iliyopita tulikuwa na baraka za makundi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Tulikuwa na baraka za nini? Za makundi, wafanyakazi, wafanyabiashara, wafugaji, walimu, unaelewa?
Makundi, wafanya biashara, walimu. Mm.
Baraka za upako wa Omega sio baraka ambazo zinaletwa in general form.
Mm.
Zinakuja specifically kwa ajili ya mtu, zinakuja specifically kwa ajili ya kundi.
Amen.
Na mara nyingi upako wa staili hii huwa unakaa kwa wale watu ambao moja ni watoto wa kwanza au ni breadwinner kwenye familia. Yaani Mungu akikupa wewe basi anajua ukoo wa kina Kyando nimemalizana nao, ukoo wa kina Nkonoki nimemalizana nao, ukoo wa kina Bakebula nimemalizana nao.
Amen. Mm. Mm.
Anakuwa ni mtu ambaye anabadilisha kabisa maisha ya watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Na upako huo tunaposema kwamba ni upako ambao umebeba baraka, kuna aina ya baraka ambazo mzazi au Mungu huwa anazitoa mwishoni mwa jambo. Kwa hiyo tunapoombea maombi yetu yawe na upako wa Omega, maanake automatically zile baraka zinazobebwaga mwishoni mwa jambo zinakuja juu ya huo upako.
Mm.
Sasa nataka tuangalie kitu kidogo, nani ambaye alikuwa amebeba hizo baraka mwishoni na tukaona akiwa anaziachia.
Amen.
Hebu nisomee kwanza Mwanzo 49 mstari wa kwanza na wa pili.
Neno la Mungu linasema hivi, Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayopata siku za mwisho.
Kwa hiyo ni kama kusema hivi, Yakobo akawaita wanaye akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za Omega.
Mm. Mm. Mm.
Siku za Omega.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo manake huyu baba anakusanya watoto aseme nao kwa habari ya siku za nini?
Amen. Mm.
Omega.
Omega. Mm.
Upako wa Omega utafanya nini hizi siku zitakapofika?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na sisi sasa hivi kwenye mpango kazi wetu na kwenye ratiba Mungu aliyotupa tumebakisha miezi 2.
Amen.
Maanake tuko kwenye siku za nini? Za Omega.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Alafu anasemaje?
Anaambia hivi, kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu.
Sasa unamuona mzee Yakobo anakusanya watoto.
Mm.
Anawaambia kwamba hizi ni siku za Omega.
Mm.
Imebakia miezi 2. Kitu cha kwanza anawaambia wafanye nini?
Mm.
Wakusanyike wana wa Yakobo wamsikilize baba yao.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao kwenye maisha wamepewa neema ya kubeba upako wa Omega.
Mm.
Wanadamu, sio Mungu, wanadamu.
Mm. Mm. Mm.
Tunaposema upako wa Omega umebeba baraka, na hizo baraka zikitamkwa zinatamkwa kwa mtu mmoja mmoja.
Mm.
Kati ya watu ambao wamepewa aina ya upako wa Omega ni watumishi wa Mungu.
Amen.
Upako wa Alfa ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mzee Yakobo anaposema ya kwamba kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, ni kama kusema kusanyikeni msikie enyi wana wa nani?
Mm. Mm.
Wa Amoke.
Mm.
Msikilizeni Amoki mama yenu.
Mm.
Manake kwenye hii wiki ambayo tunatembea na upako wa nini? Upako wa Omega. Sikiliza aina ya upako ambao Mungu anataka auachie juu ya madhabahu.
Mm.
Ni neno gani au ni baraka ya aina gani ambayo Mungu anataka aiachie pale juu? Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ni kitu ambacho I'll talk more on Sunday, kwa sababu lazima tutamkie hiyo baraka juu ya hayo nini?
Amen.
Maombi.
Mm.
Haleluya. Sasa hapa kuna sentence ambayo ameisema, nataka nikuoneshe one of the blessings ambazo huyu mzee, moja kati ya baraka ambazo huyu mzee alikuwa amezisema.
Amen. Mm.
Twende na mimi mstari wa 8, utasoma hadi wa 10. Tuanze Yuda.
Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako.
Wana wa baba yako watakuinamia.
Haya ni maneno ambayo Yuda anaambiwa kwamba siku za mwisho zitakapofika, hichi ndo kitakachofanya nini?
Kitakachotokea.
Kitakachotokea. Cha kwanza anaambiwa Yuda, ndugu zako watakusifu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye huwezi kupigana naye when it comes to praises.
Amen. Mm.
Don't.
Mm.
Kwa sababu imeandikwa. Unajua tunachokifanya Jumapili, tutaandika aina ya baraka juu ya maombi yetu 6.
Amen.
Hakuna mtu anaweza kureverse neno la baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Balaamu na Balaki walishindwana kwa sababu yule mganga akamwambia, ninawezaje kumlaani aliyefanya nini?
Amen. Mm. Mm.
Aliyebarikiwa. If this person is blessed, hakuna anayeweza kubadilisha.
Mm.
Kwa tunaposema tutatamka upako wa Omega juu ya maombi yetu, hamna atakayeweza kureverse.
Mm.
Sasa ni vizuri mtu uweko pale. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni cha kwanza nitakiongelea.
Amen. Mm.
Kuna baraka ambayo mtumishi anatamka na kuna baraka ambayo unatamka, ambayo ndio tulijifunza kwenye siku ya mwisho ya kongamano, kuitabiria mifupa nini mikavu.
Mm. Mm.
Wewe unataka kitu gani kikae juu ya maombi yako kama Omega?
Mm.
Wewe unataka nini?
Mm.
Kuna vitu Mungu amekuambia vitamke Jumapili. Kuna vitu Mungu alikwambia, nitakufanya uwe kitu cha kutisha, nitakufanya uwe rungu langu, nitakufanya uwe nyundo yangu.
Mm.
Watu wameambiwa na Mungu hayo maneno.
Mm.
Kwa nini usitumie hiyo opportunity kutamka yale maneno juu ya nini, ya maombi yako?
Mm.
Ya kwamba Mungu, ombi langu la kwanza nimeandika hivi, natamka ya kwamba litabarikiwa.
Mm.
Ombi langu la pili nimeandika nikujue wewe, natamka ya kwamba mpaka na mwezi wa 6 nitakuwa nimekujua kwa viwango vya juu sana.
Mm.
Uwepo utamke, kuwepo utamke.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anasema ya kwamba mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako.
Mm.
Manake masaa yote adui watamkoma Yuda.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani masaa yote adui alipo, Yuda yupo.
Amen. Mm.
Halafu anasema wana wa baba zako watafanya nini?
Watakuinamia.
Watakuinamia. Manake watu watampa heshima.
Mm.
Manake watu watamwambia aisee, Yuda we kuweza Yuda.
Mm.
Unachinja sana. Na hiyo heshima itakuja kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu mkono wake utakuwa shingoni mwa adui. Manake ndugu wote wakiwa wana maadui wanajua anatakiwa aende kwa nani? Yuda. Yuda atawasaidia. Ehe, tuendelee, anasemaje?
Amen. Yuda ni mwana simba
Tunaanza kutajua karakta za nani? Za Yuda.
za Yuda. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo. Mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Unaelezewa, eh?
Mm.
Unajua kati ya watu ambao pia wana uso wa upole sana ni simba.
Mm.
Ukimwona unaweza ukasema hawezi kunidhuru.
Mm.
Yaani kwa mfano mtoto mweke hapa, simba we pale, kama amjui hawezi kujua na madhara kwa sababu ya upole walio nao.
Now, mm.
Neno la Mungu linasema na kama simba mke aliinama akajilaza kama simba.
Mm.
Na kama simba mke, moja kati ya karakta ambazo simba pia wanapenda kulala kwa sababu ni jamii ya paka.
Mm.
Paka wote karakta yao ya kwanza ni kufanya nini? Kulala.
Kulala.
Ni watu wananyamaza sana.
Mm.
Yaani ni sio watu, ni wanyama wananyamaza sana.
Mm.
Ni aina ya karakta ambayo ikiwa ndani ya mtu, yule mtu unaweza ukamuona mjinga sana kwa sababu ana innocent face.
Mm.
Yaani utasema hana madhara, utasema hawezi kuongea, utasema hawezi kufanya lolote, lakini naomba nikutahadharishe.
Mm. Mm. Mm.
Moja kati ya hatari kwenye hii dunia ni kumdhania mtu mpole ni mpole kweli kweli.
Mm.
Yaani usije ukajidanganya au ukajichanganya.
Mm.
Ni kama mtu ambavyo anaweza akatuna pesa unasema hi baby, jamani, amen mwanangu, hujanikuta kwenye 50 zangu zingine.
Mm.
You don't want, waga napenda kusema hili neno, the other side of me.
Mm. Mm.
Innocence ya mtu haimfanyi yule mtu kwamba hawezi kukupiga akakuua. Tena watu wa hivyo wanakuwaga ni wabaya kwa sababu hata akienda mahakamani, mahakama nzima iamini kama ameua.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Sasa unamuona huyu mzee anamtamkia huyu mtoto maneno. Na sio anamtamkia maneno tu kwamba anayapanga, anasema njooni niwaambie yatakayowapata siku za nini?
Mm. Za mwisho.
Za mwisho.
Mm.
Manake huyu ni baba ambaye alisafiri hadi kwenye Omega.
Mm.
Alafu akarudi kwenye nafasi aliyokuwepo.
Mm.
Aliporudi kwenye nafasi aliyokuwepo, anaielezea nafasi inayokuja kwenye nafasi aliyopo.
Mm.
Tunaposema upako wa Omega utakuelezea baraka ulizonazo, baraka ulizozibeba na mwisho ulionao. Manake ni aina ya upako ambao kwa sasa hivi unaonekana huna hela, lakini njoo nikueleze habari za mambo yatakao kupata siku zijazo, utakopesha.
Mm.
Sasa hivi unaonekana haujaolewa, njoo nikueleze kwa habari ya siku zitakazo kupata zijazo, utaolewa.
Mm.
Na imebaki miezi miwili.
Kuna mtu ametuma message hapa kwenye ushuhuda, nimewasomea watu. Kijana wake alizaa naye watoto wawili, wamekaa pamoja, kapeleka mahali Jumatano, anaolewa mwisho wa mwezi.
Mm. Mm. Mm.
Is that not a miracle?
A miracle kabisa.
It is a miracle.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema aina hii ya upako, hivi ndio vitu viwili vikubwa ambavyo leo nilikuwa nataka niviongelee.
Amen.
Nitaka kusema na wewe kitu cha tatu, lakini Roho Mtakatifu ameniambia tuache tuingie kwenye maombi.
Amen.
Kabla tujaingia kwenye maombi, nataka niseme na wewe, kati ya vitu ambavyo vitakusaidia kwenye hii wiki ni kuwa msikilizaji mzuri wa neno linapotamkwa juu ya madhabahu na kufata kitu ambacho kinasemwa kwenye madhabahu.
Amen. Amen.
Anawaambia watoto wake wamsikilize. Kwa hiyo manake Yuda asingemsikiliza babake, asingejua nini kinakuja baadaye.
Mm. Mm.
Wewe una kitu gani ambacho unakitarajia ndani ya hii miezi miwili?
Amen.
Manake tuko kwenye upako wa Omega. Kwenye madhabahu Jumapili tutakapoanza kutamka maneno na kutangaza maneno, na wewe utakapotamka maneno na kutangaza maneno, manake itoshe kukuonesha ya kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu amepanga kukifanya.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Mzee Yakobo anatamka hizi baraka yeye mwenyewe akiwa kwenye siku za mwisho za uhai wake.
Amen. Mm.
Maanake this guy was handling over kwa mtu nini mwingine, anagawanya vile vitu kwa watu wengi.
Mm. Mm.
Kati ya kitu ambacho Mungu ametupa neema kwenye madhabahu ya Heart of Worship ni kutembea na baraka za mwishoni.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujawahi kupungukiwa na Mungu kuwaonekania watu.
Mm.
Hatujawahi kupungukiwa na Mungu kusema maneno ya kuwatia moyo watu.
Mm.
Hatujawahi kupungukiwa na Mungu kusema namna ambavyo anataka wabariki watu. Kwa hiyo usiku wa leo nataka kwanza tumshukuru Mungu.
Mm. Amen.
Tumwambie Mungu asante kwa ajili ya upako wa Omega ambao unaenda kukaa juu ya maombi yetu.
Amen.
Lakini sio hivyo tu, tumwambie Mungu ya kwamba utusaidie tuwe watii na tuwe wanyenyekevu. Kwa sababu kama tunataka kuona vitu vinabadilika kuwa permanent, lazima tuwe watii na wanyenyekevu hata mauti ya msalaba.
Mm. Mm. Amen.
Yoyote anayekwambia maneno magumu usitukanane naye.
Mm.
Unapofungua mdomo umejipa matatizo. Kumbuka neno la Mungu linasema Yesu alipopelekwa pale kwa Pilato, the Bible says walikuwa wanamuongelesha ajibu. Saa nyingine anasema wewe wasema. Unaelewa, Yesu angefunua mdomo unafikiri Mungu asingemsaidia?
Mm.
Lakini asingepewa jina.
Mm.
Kwa hiyo katika kila jambo kuna kosti ambayo lazima tulipie.
Amen.
Katika kila jambo kuna vitu ambavyo lazima tufanyaje?
Tulipie.
Tulipie.
Amen.
Tunapolipia hivyo vitu ni muhimu sana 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 kujua matokeo yake ni kitu gani. Kwa hiyo kwenye hii wiki ambayo tunaanzia na leo kumwambia Mungu kwa habari ya upako wa Omega, upako ambao ni wa spidi sana, upako ambao umebeba vitu permanent, upako ambao tutamuona Mungu akitangaza neno la kutubariki.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Nataka tuende mbele za Mungu tukamwambie Mungu tunakushukuru, tukamwambie Mungu tunaanza kunyunyiza damu ya Yesu kwenye maombi yetu na kuruhusu upako wa Omega uje juu ili vitu vijibiwe nini kwa wepesi.
Mm. Amen. Amen.
Wale ambao wameshatuma maombi yako kwenye madhabahu yetu, kama ulituma kwenye namba ya huduma, namba ya huduma yenyewe tumekuwa tunailaza pale na maombi mengine tumia print.
Amen. Mm.
Lakini pia kama una mtu Dar es Salaam, hakikisha huyo mtu anafanya nini, anakuja. Na taarifa nyingine ya kuambia watu ambao nisema nitaisema pia Jumapili, wiki ya mwisho tutajilaza wenyewe madhabahuni.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutaruhusu upako uishe kabla sisi hatujajilaza. Tunajilazaje? Kwa kuleta picha yako.
Amen.
Na wewe picha yako Jumapili ile ya mwisho ya tarehe 26. Kwa ile wiki inayofuatia baada ya Jumapili hii ndio tutaleta picha zetu kwenye nini?
Mm. Mm.
Kwenye madhabahu.
Madhabahu.
Mungu apite kwenye akili yako, apite kwenye macho yako, apite kwenye pua yako.
Amen. Amen. Amen.
Kama hujawahi kumuona Mungu anakuangalia, Mungu ana tabia kumsogelea mtu hivi, anamwangalia macho, anamwangalia pua, anamwangalia midomo.
Mm. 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 Mm.
Hapo ndipo kutakapokuwa napatashika, kwa sababu malaika wa staili hii dada watapita kwenye nyumba.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kumbuka, tunapoweka maombi pale madhabahuni, malaika anaenda kwenye yale maombi kwenda kuiangalia yale nini maombi.
Amen. Mm. Maombi.
Sasa ndipo pale watu watakapofurumuliwa gesti, kwa sababu unapojiweka pale popote ulipo, kwa sababu nyuma ya picha utaandika jina lako, mimi naitwa fulani fulani fulani, na wewe unajilaza juu ya nini?
Mm. Mm.
Ya madhabahu.
Madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule muda ambao unajilaza juu ya madhabahu, malaika watapita kukuangalia una shida gani, umeandika nini.
Amen.
Kama una magonjwa nyuma, utaandika tu magonjwa, vitu vinavyohusiana na hali yako ya mwili, nafsi na roho, sio vitu vya nje.
Mm. Mm.
Sasa to me that was very exciting. Nilishangaa, Mungu anapita kwenye mwili wangu, Mungu atapita kwenye nafsi yangu, Mungu atapita kwenye roho yangu, aangalie, anifanyie check up ya rohoni, anifanyie check up ya mwilini.
Mm. Mm. Amen. Mm. Na Amen.
Kwa hiyo kuna watu wengine baada ya pale ndo utagundua ulikuwa na magonjwa ambayo hujui kama unayo, alafu atayaponya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Mwingine utagundua ulikuwa kumbe una roho ya uchoyo ndani, alafu atafanya nini? Ataiondoa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kitu ambacho atakifanya.
Mm.
Kwa hiyo kama hauna picha ambayo ni presentable, basi piga picha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Jiwekee kiselfie chako kizuri, ama unataka Mungu akuone juu mpaka chini, nenda kabisa kafanye photoshoot.
Amen.
Kwa sababu tunaiweka juu ya nini?
Mm. Ya madhabahu.
Ya madhabahu. Lazima tuheshimu kitu kinachowekwa kwenye madhabahu, lazima tukiheshimu.
Amen. Amen.
Sio mara nyingi utasikia watu Mungu anawapa neema kupata revelation kama hiyo.
Mm.
Manake sisi tunajilaza mbele yake, tunamwambia kuja kulala atufanye nini, hatuwezi.
Amen. Mm.
Lakini hii ni simbo yangu mimi. Mimi naitwa Amoki Abraham Kyando, nimeolewa sasa hivi naitwa Amoki Abraham nani Nkonoki.
Amen. Mm.
Huu ndio mwili wangu, huu ndio ukweli wangu, nitazame uniponye.
Mm. Mm. Mm.
Itakuwa ni wiki ya miracles and healing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hapo tukiwa tunajiandaa kwenda kwenye kongamano la tarehe 1 na tarehe 2, linasemaje?
Na tarehe 2, usimwache mwanamke mchawi aishi.
Usimwache mwanamke mchawi aishi. Mwezi wa 6 ndio mwezi wetu wa mwisho kutembea na awamu ya kwanza kwenye kutembea na kuridhiwa na Bwana na kibali kisichofanya nini, kisichozuilika.
Kisichozuilika.
Inapogonga tarehe 1 mwezi wa 7, zinaanza ibada za moto ufanye nini, uteketezao.
Mm. Uteketezao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu mwezi wa 5 na wa 6 watu tumemwona sana Mungu, lakini wait until we go to another phase.
Amen. Amen.
Kwa hiyo muda huu nataka sasa tujiandae twende mbele za Mungu.
Mm.
Tumwambie Mungu maombi yetu, upako wako wa Omega uje juu ya maombi tulionayo, uje juu ya vitu tulivyonavyo.
Amen. Amen.
Unajua kuna kitu chako hakiendi kwa spidi, mwambie Mungu upako wa Omega uje juu. Popote ulipo basi tunapoomba na wewe nataka uombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya muda ambao umetupa.
Ramashanda yakabadahaya. Zokola kataya banda ya kabasakataya iende bosha kabasakataya ienda kabasokoria manda yekoroko masakataya ozakabala kabasataya mande ikoria kamasataya oria kamasakataya.
Mungu, tunasimama kwenye madhabahu tukikushukuru kwa ajili ya maombi 6 ambayo ulitupa neema ya kuyaandika toka Januari. Rena mahande kabada haya katika na mashita brade. Endelea kuomba hapo ulipo, mwambie Mungu ninaleta maombi yangu 6, mwambie Mungu ninayaleta kutoka kwenye madhabahu, mwambie ninayaleta kutoka kwenye namba ya simu niliyotuma, mwambie usinyamaze.
Baba, ninaleta maombi yangu sita. Baba, ninayaleta kutoka madhabahu. Baba, ninayaleta kutoka kwenye namba ya simu ambazo nimetuma.
Ano mashana bradeka na mahaya yesana makadabahaya.
Baba, ninaweka ombi langu la kwanza mbele zako.
Yes Lord.
Baba, nainua ombi langu la pili mbele zako.
Ninaka mashende brede bosaka.
Baba, ninainua ombi langu la tatu na la nne mbele zako.
Yes Lord. Redo boshanda brade kataya. Ombi la 5 na la 6 ekada bahaya katika jina la Yesu.
Baba, ninainua ombi langu la tano na la sita. Baba, ninaomba unirehemu. Baba, ninaomba utujibu maombi yetu.
Ina mashanda brede bosaka taya.
Baba, ninaomba ujibu maombi yetu yote.
Erado bosanda brede mahaya.
Jibu maombi yetu sita. Baba, utusaidie, utusaidie, utuwezeshe.
Yantaraboya. Enda rababa shakatapaya.
Tunaitia rehema zako kwenye ombi la kwanza na la pili.
Enda ramosente kebada.
Tunatamka rehema zako kwa damu ya Yesu kwenye ombi la tatu na la nne.
Yekaramande kabade. Yes my Lord. Tunatamka rehema e Bwana.
Tunatamka ombi la nne Bwana wa Yesu na la tano, rehema zako kwenye maombi yetu.
Tunatamka rehema e Bwana. Mahali popote ambapo hatukutii, mahali popote ambapo hatukunyenyekea, Mungu tunaomba uturehemu na utusamee.
Yekoria kamasakataya, yekoria kamasakatalamande, ikoria kamasakataya manda yakataya, oria kamasakataya.
Baba tunaomba uturehemu na utusamee. Mungu tunanyunyiza damu yako juu ya hayo maombi.
Haya maombi ni mahitaji yetu Bwana.
Kabla hatuja kuomba upako wa Omega e Bwana, tunanyunyiza, tunanyunyiza.
Ikoria kamasakataya mande, oria kamasakatalamande, ikoria kamasakataya.
Yenda bahaya, era toma sika dabaya, era daba manda kabade, era tama yaka na maya, enda raba sakataya.
Hizo ni desire zetu mbele zako Bwana. Tunaomba msaada wako juu haya maombi.
Maana tumekuamini wewe, maana tumekuchagua wewe Baba.
Yekotoyo mande zekoria kamasaka oria kamasakatalamande korobo shatalamasa, katika jina la Yesu Kristo tunaomba kwa damu yako.
Tunakuja tukiomba upako wa Omega, tukiomba upako wa Omega juu ya ombi la kwanza, upako wa Omega juu ya ombi la pili, upako wa Omega juu ya ombi la tatu, upako wa Omega juu ya ombi la nne, upako wa Omega juu ya ombi la tano na la sita.
Yekoria kamande zokoria kamasakataya oria kamasakataya mande yekoria masakataya.
In the mighty name of Jesus. Baba, tunatamka spidi juu ya maombi tuliyokuomba. Baba, tunatamka spidi juu ya maombi tuliyokuomba.
Amen. Amen.
Walioomba afya Bwana wakapate afya.
Amen.
Walioomba uzima Bwana wapate uzima. Walioomba kukujua wewe Bwana ukajifunue kwao.
Amen. Amen.
Yana masaka dabaya.
Rakashataya Zokoriamande, natamka upako wa Omega juu ya maombi yangu.
Tamka upako wa Omega juu ya maombi yako. Mwambie upako wa Omega ukae juu ya maombi. Ule upako ambao unamaliza mambo, upako ambao unamalizia mambo.
Natamka upako wa Omega ukae juu ya maombi yangu. Upako unaomalizia mambo, upako unaomaliza mambo, upako wa Omega juu ya ombi langu la kwanza, upako wa Omega juu ya ombi langu la pili, upako wa Omega unaomaliza mambo juu ya ombi la tatu na la nne, upako wa Omega juu ya ombi langu la tano na la sita.
Yawe yamebakia maombi mawili Bwana, upako ukae juu. Urana mashanda bredebo sakataya eradabasaka na maya, kama ambavyo Yesu alimaliza e Bwana, na hatujapata shida hadi leo. Upako wa Omega ukae juu e Bwana. Yenda rama shakataya usiku wa leo e Bwana.
Ninatamka upako wa Omega kwa damu ya Yesu, upako wa Omega Unayoweza mambo, upako wa Omega unaomaliza mambo, upako wa Omega unaoleta majibu, upako wa Omega unaofuta machozi, upako wa Omega kwa damu ya Yesu.
Maombi yetu e Bwana. Yesadabasanda brade eradabasakataya yanda brade kataya. Kila aina ya maneno yaliyobebwa ndani ya huo upako e Bwana, kila maneno yaliyobebwa ya baraka, baraka juu ya familia, baraka juu ya afya, baraka juu ya watoto, baraka juu ya watu.
Iye koria kata ya mande, upako wa Omega yanda basaka oria kamasata, upako wa Omega juu yangu, upako wa Omega juu ya akili yangu, upako wa Omega juu ya matakwa yangu, upako wa Omega juu ya changamoto zangu, upako wa Omega mahali nilipokwama.
Erona mashande ina masakada babe orakashanda rababe eradobazanda brade arakashanda brade. Upako ya kufanya yasiyowezekana yawezekane.
Wewe Mungu ambaye ni Omega, riko shata zeko rikotaya ozakalamande uroboshaka.
Wewe uliyesema Yuda atasifiwa hata kabla hajasifiwa. We are praying for that anointing. We are praying for that anointing.
Wewe Mungu unayemaliza mambo, yekoriakamasata, maliza haya mambo juu yangu, maliza mambo juu ya changamoto yangu, maliza mambo juu ya shida yangu, maliza mambo ndani ya wiki hii Bwana, maliza haya magonjwa Bwana, maliza haya matatizo, maliza haya mahitaji niyanyanyua mbele zako.
We are praying for that anointing. Aroda basanda. Omba mwana wa Mungu, usinyamaze. Mwambie amalize, mwambie amalize. Hii wiki amalize, leo amalize, kesho amalize, Jumapili amalize. Eradabasanda kabade. Maliza hiyo ndoa e Bwana, malizia jambo la kupata watoto e Bwana, malizia jambo la kodi e Bwana, malizia jambo la kukujua wewe, malizia jambo la kansa kuondoka, malizia jambo la fungus kuondoka, malizia jambo la mgongo kuuma kuondoka.
Natamka upako wa Omega juu yake Baba, ninaomba umalize Baba, ninaomba umalize Baba, ninaomba umalize. Upako wa Omega juu yetu, upako wa Omega juu yangu, upako wa Omega yaka reko reko rabababababa reko masakataya.
Aradabasande erakasakataya. Sukumayo maombi mwanangu, usinyamaze.
Natamka upako wa Omega kwa jina la Yesu, natamka upako wa Omega kwa damu ya Yesu, natamka upako wa Omega, natamka upako wa Omega, natamka upako wa Omega kwa jina la Yesu, natamka upako wa Omega kwa damu ya Yesu, natamka upako wa Omega kwa damu ya Yesu.
Eredebebe sakataya yesana mahaya. Kwenye ombi la kwanza, kwenye ombi la pili mande kata, ombi la tatu reda bade, ombi la nne reko saya, ombi la tano riando bradida bahaya, ombi la sita riakataya yenda rababe.
Yekoriaka basakalamande.
Wale malaika wanaofuatilia aina hiyo ya upako, Baba tunaruhusu wapite kuanzia leo. Baba tunaruhusu wapite kuanzia leo.
Amen. Amen.
Manda kabahaya, tunaruhusu Bwana chochote ambacho hakiko sawa kikakae sawa ndani ya huo upako.
Amen.
Ninatamka afya yako inamalizika kutengemaa.
Amen.
Ninatamka watoto wako wanamalizika kufanya vizuri darasani.
Amen.
Ninatamka afya yako inatengemaa. Ninatamka kifua chako kinakaa sawa.
Amen. Amen.
Ninatamka mgongo wako unakaa sawa.
Amen.
Ninatamka miguu iliyokufa ganzi inapona. Ninatamka uti wa mgongo unakaa sawa.
Amen.
Ninaona una uvimbe pembeni ya kiuno, huo uvimbe unaondoka.
Amen. Amen.
Uzima ndani ya kidole tumbo ulichonacho. Ninatamka kansa ya utumbo inaondoka.
Amen.
Ninatangaza anemia inaisha. Ninatangaza leukemia inaondoka.
Amen.
Ninatangaza kansa ya titi inapigwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kila biashara ambayo ilikuwa inataka kufungwa, natamka upako wa Omega juu ya hiyo biashara ya kwamba itadumu na kudumu.
Amen.
Kila aina ya CV ambayo ilikupeleka kwenye interview ya kwanza, ninatamka utaitwa kwenye interview nyingine na utauona mkono wa Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya session ya maombi ambayo Mungu ametupa.
Amen. Amen.
Lakini pia kabla sijaendelea na kitu kingine, nataka kukuruhusu wewe ambaye unataka kumpa Kristo maisha yako.
Amen.
Unataka kumwambia Yesu, mimi niwe wako na yeye awe wangu na wewe uwe wangu, kwa sababu ya kitu ambacho Mungu alishakifanya kwenye msalaba.
Amen. Amen. Mm.
Hii sio dini mpya, hili sio chaguo jipya, hii ni kumruhusu aliyekufia msalabani na mauti ya msalaba aingie kwenye moyo wako.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo muda huu nataka nikupe nafasi tuende na kama unataka kumpa Kristo maisha yako, basi utaandika hapo chini au utatuma ujumbe kwenye namba ambazo dada Merebe atakuwa ametutumia, amekutajia mwishoni.
Amen. Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka utafuata maneno unayosema na baada hapo utakuwa umempa Kristo maisha yako.
Mm.
Sema na mimi: Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa niwe wako na wewe uwe wangu.
Kuanzia sasa niwe wako na wewe wangu.
Kwa jina la Yesu, Amen.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunajua sasa amekuokoa na amekufanya uwe huru.
Amen.
Kabla tujaingia kwenye session nyingine, pia nataka niombee sadaka.
Amen. Amen.
Tunaingia kwenye upako mwingine, upako wa Omega.
Amen.
Na tumwambie Mungu sadaka hii tunayotoa, tunatoa kama shukrani kwa sababu tunajua kuna jambo umeanza kulifanya leo.
Mm.
Na tunajua kuna jambo utalifanya na kesho.
Amen.
Tunajua pia kuna jambo Jumapili utafanya nini, utalifanya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ninapokuombea sadaka yako, kama uko na simu basi shika simu yako, weka mkono kwenye sadaka ambayo unayo, hata kama utaituma ni Jumamosi, kama ni kesho au ni nini, sawa sana Roho Mtakatifu anavyokuongoza kwa moyo wa kupenda.
Mm.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya sadaka hizi ambazo watoto wako wamezibeba kwenye usiku wa kubadilisha matokeo.
Mm. Amen.
Nami Mungu nakuja mbele zako nikitamka uzima, nakuja mbele zako nikitamka afya, nakuja mbele zako nikitamka upako wa Omega juu ya sadaka hizi ambazo wanazitoa.
Mm. Mm. Amen.
Mungu, zikatubebe sisi pamoja na maombi yetu.
Amen.
Sadaka hatutoi kwa sababu wewe ni maskini, tunatoa kwa sababu ni utaratibu wa kimadhabahu. Nasi tunapokuja mbele zako bila Bila mikono yetu kuwa mitupu, ukatusikie na ukatutakabali kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Basi dada Melebi, kabla sijakukaribisha kwa ajili ya matangazo, naomba utaje kabisa namba ya sadaka, alafu tuendelee na kitu kingine.
Mm. Namba ya sadaka 0717 047 067, 0717 047 067.
Ndio.
Nawe ambaye umeokoka, kwanza nawashukuru ambao mnatuma majina yenu kwamba mmeokoka na tunaendelea kuwabariki. Basi utatuma jina lako kwenye namba 0716 05 22 02, 0716 05 22 02. Tunaendelea kuwaombea, Mungu aendelee kuwasimamisha na muendelee kukaa kwenye uwepo wa Bwana na kulisikiliza neno lake.
Amen. Kabla sijakuruhusu dada Melebi, nataka niseme tena kidogo kuhusiana na ibada ya Jumapili ijayo.
Mm. Mm.
Jumapili ijayo tutakuwa ambayo ni kesho kutwa.
Mm. Tarehe 12.
Tutakuwa na session nzuri tarehe 12 ya 1 to 1 ya asubuhi, na uwaga kunakuwa na upako ambao unakuwepo pale permanently kwenye session za kwanza, kutokana na aina ya ibada iliyoko ndio aina ya upako unaokuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaposoma tangazo kwenye 1 to 1, hakikisha unafuatilia sehemu ya mtu, maombi ya awali ya mtu mmoja mmoja, tumeandika kitu gani.
Mm. Mm.
Kwanza, changamoto zote Yesu atashughulika nazo.
Amen.
Last week Mungu alisema watu wapite juu ya nini? Ya madhabahu.
Madhabahu
Usije uka claim namna ya utendaji kazi wa Mungu. Mungu ana namna mbalimbali za kufanya nini? Za kufanya kazi.
za kufanya. Mm.
Lakini pia Jumapili hii kati ya upako ambao utakuwepo pale ni maombi juu ya uchumi, unachotaka kitokee kwenye uchumi wako.
Mm.
Lakini kitu cha tatu kikubwa, maombi maalum juu ya uchumi wa familia.
Mm.
Kwa sababu hii ni ibada ya nyumba. Kwa nini? Kwa nyumba.
Nyumba.
Andika majina ya wanafamilia unaotaka wafanikiwe.
Mm.
Kufanikiwa mtu mmoja kwenye familia sio yani, majukumu yanakuwa mengi, utateseka tu pale pale, kwa sababu excess yote inaenda kwa watu nini wengine, unless Mungu akubariki sana sana sana, udistribute kwa watu wachache chini yako ambao wenyewe ndio watailea nini familia.
Mm. Utateseka, utabaki pale pale. Mm. Mm.
Kwa hiyo either way lazima pia ulete majina ya wanafamilia, uandike majina yao.
Mm.
Lakini baada ya hapo saa 5 mpaka saa 7 tutakuwa na session ya kuombea maombi 6 na kuyalaza katikati ya madhabahu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walikuja Jumatano waliyaona maombi pale, tumeyalaza katikati ya nini?
Amen. Mm.
Ya madhabahu.
Ya madhabahu. Mm.
Upako wa Omega uwe juu ya maombi yangu 6 ili nijibiwe haraka.
Amen.
Usiku huu huu wa leo watu wataona matokeo.
Mm.
Haya maombi ya kuyalaza kwenye madhabahu huu mwezi yana nguvu kuliko hata wale malaika wa dharura, kwa sababu wale malaika wa dharura mabosi wao ndio wako kwenye altar.
Mm.
Unasikia ninachosema? 911.
Mm.
Yaani mabosi zao ndio wako kwenye madhabahu. Malaika wamezidiana nguvu wanaofanya kazi.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ndio maana Gabrieli alizidiwa nguvu na nani? Na Mikaeli. Kitengo chake ni tofauti.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakusihi usikose, kwa sababu tutatamka huu upako wa Omega uwe juu ya maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Tutatamka upako wa Omega uwe juu ya maombi na tutauona sana mkono wa Bwana.
Mm.
Lakini pia kwenye session ya pili au ibada ya pili tutamwambia Mungu afanye nyumba zetu ziwe silaha na sio makao ya shetani.
Mm.
Kama hujawahi kuona nyumba zinapigana, utaanza kuona baada ya maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujawahi kuona viumbe vinatii, utaanza kuona baada ya maombi.
Amen.
Nyumba yoyote, ninaposema nyumba manake kuku wako ndani ya nini?
Ya nyumba.
Bata wako ndani ya nini?
Ya nyumba.
Mifugo iko ndani ya nini? Kuna tukio la ajabu limetokea mchana tu leo hapa, wakati tulikuwa tuko na Melebi nyumbani.
Ya nyumba. Mm. Mm.
Sisi tulikuwa tuna jambo letu tunafanya, kuku akawa anapiga nini?
Kelele.
Anapiga kelele, vikuku vya baba maki vya kutafuna, vya kula kula vile.
Mm. Mm.
Mele ukamwambia yule kuku.
Aende nyuma.
Yule kuku akaanza kwenda wapi?
Kwenda nyuma.
Alinyamaza pale pale.
Mm. Mm.
Yaani akamwambia wewe hebu nenda nyuma.
Mm.
Yule kuku alikuwa analia, alinyamaza pale pale na akaelekea alikoambiwa afanye nini.
Mm. Aelekee.
Sasa wewe unaweza kumwambia kuku nenda nyuma, akaja kukiingiza domo lake kwenye pua. Kwa sababu mle ndani mna mchanganyiko wa mambo.
Mm. Mm.
Yoshua aliposema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, hakusema, hakuomba ruhusa kwamba wewe Mele unajisikiaje, Bwana unamtumikia au haumtumikii.
Mm. Au mtumiki.
Wewe Mele ulishasema watoto wangu mimi, mume wangu mimi, familia yangu yote, mwendo ni Yesu kololo.
Mm. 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 Mmoja kabisa kabisa.
Yaani sitaki kusikia habari nyingine.
Mm.
Hauombi consent kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Unatangazia kuta zijue, unatangazia TV ijue, unatangazia vitu vingi vijue.
Mm. Mm.
Watu wengine ambao walikuwa wana shida ya pornography na masturbation, shuhuda ya zamani sana tukiwa kila mtu alikuwa anatoa.
Mm. Mm.
Akasema nilianzaga kuombea vitu vyangu, nikaambia Mungu naweka wakfu laptop yangu, naweka wakfu nini. Siku hiyo amekaa anaangalia, anataka kuangalia pornography, laptop likazima pale pale.
Mm.
Akisema ah, basi siangalii nafanya kazi, laptop inawaka.
Mm.
Akiingia kwenye porn site tu, laptop inafanya nini? Inazima.
Inazima.
Manake nini? Laptop inatumika upande wa Mungu.
Amen. Amen.
Hautaki nondo za nyumbani kwako zitumike upande wa shetani.
Mm. Mm. Amen.
Juzi kuna ushuhuda mmoja tumeposti leo, utakuwa umeuona. Mtu anasema alikuwa anaibiwa simu na wezi.
Mm.
Wameshakata kidirisha, wameingiza lile limti kama la mnazi.
Mm. Mm.
Anasema haelewi kilichomwamsha.
Mm.
Lakini aliamka and straight away akaenda kuchukua nini? Simu yake.
Mm.
Nini kilimwamsha? Nyumba.
Mm.
Chumba kilimwambia Melebi, fanya nini? Amka.
Amka. Mm.
Kuna wizi hapa, amka. Kwa hiyo Jumapili tunataka tufanye hivyo tena.
Mm.
Kama unaweza kupiga picha nyumba yako, njoo nayo uitamkie maneno, unaelewa?
Mm. Eh, ndio. Mm. Mm.
Piga picha sebule yako, piga picha chumbani, weka kwenye simu.
Mm.
Muda wa maombi rakaka rakaka, huku una scroll kutoa taarifa, kuku wangu ni kuku wa Bwana, kwa sababu kuna kuku wa shetani.
Mm. Amen. Mm.
Unaelewa Melebi? Kuku wangu ni kuku wa nani?
Mhm.
Wa Bwana.
Wa Bwana.
Kitanda changu ni kitanda cha Bwana. Wewe jini mahaba anakuja kulala katikati ya kitanda kwa sababu hicho kitanda sio chake.
Mm. Mm.
Mama, nimeshasema sana, lini uliliambia godoro lisimame na wewe?
Mm.
Kwa hiyo Jumapili tutapita sana kwenye hiyo session. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini tutakuwa pia na nafasi nzuri sana ya kusikiliza matendo makuu ya Mungu, ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu na kujifunza kitu kipya kuhusu nani?
Mm. Amen.
Kuhusu Mungu.
Mungu. Amen.
Kwa hiyo mimi nataka nikukaribishe na see you on Sunday. Karibu dada Melebi.
Amen, amen. Na mimi kama ambavyo mama amekwisha kutuambia, tuonane wote pale Jumapili. Ibada yetu itaanza saa 3 kamili. Wewe unaitaka one to one, unataka mtumishi wa Mungu akuwekee mkono, unataka mtumishi wa Mungu akuombee, unasumbuliwa na majini mahaba, unasumbuliwa na addiction, una nguvu za giza kwenye mwili wako, una nguvu za giza unazisikia kabisa zinatembea kwenye tumbo mpaka zinacheza. Njoo kuanzia saa 3 kamili, beba familia yako, beba marafiki zako, beba watoto wako, beba mtu ambaye unatamani mama mtumishi wa Mungu amwekee mkono na afunguliwe. Kwa hiyo kama mama alivyosema, ibada zetu zinaanza saa 3 kamili, fika pale bila kuchelewa. Nyingine inafika saa 5 mpaka saa 7, nyingine saa 7 mpaka saa 12. Madhabahu yetu ni pale pale Heart of Worship, Mbezi Beach, kituo kipya. Kama haujawahi kufika, ni mara ya kwanza haupajui, basi nipigie, tutumie SMS sana sana. Unaweza ukaona unapiga simu mara nyingi hatupokei, tunakuwa tuna vitu tunafanya. Ukishapiga simu mara moja ndugu yangu au mara mbili, ukiona ipokee, niandikie ujumbe, kwa sababu lazima baadaye lazima tupitie zile jumbe, na mtumishi wa Mungu anaekea mikono kila mtu alotuma ujumbe wake. Kwa hiyo usiogope kutuma SMS, andika, tuma voice note, elezea una changamoto gani, Mungu atazidi kukuhudumia.
Nilikuwa nataka niseme hili jambo Jumapili, lakini naona Roho Mtakatifu ananisisitiza niliseme hili jambo sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Mwezi wa 6 ni mwezi wa kushughulika na uchumi mwezi mzima.
Mzima. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini nimeamua kusema? Nataka nipite kwenye kitu ambacho Roho Mtakatifu alikuwa amesema.
Mm.
Kwa nini nimeamua kusema? Okay, mwezi wa 6 ni mwezi wa kuridhiwa na Bwana kimadhabahu kwenye uchumi wako.
Mm.
Nataka kusema na wafanyakazi especially wasiopo ambao wako da.
Mm.
Kama unaweza kuchukua likizo, chukua likizo.
Mm. Mm.
Ndio sababu ya mimi kurudia hapa kusema hili jambo.
Mm.
Roho Mtakatifu ananisisitiza. Sasa inawezekana labda kuna mtu anataka achukue likizo mwezi wa 7 au wangapi?
Mm.
Chukua likizo mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Wa 6.
Mm.
Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 au sikumbuki mwisho ni tarehe 30, mkesha tarehe 28, ni mwezi ambao kutakuwa kuna matukio ya uchumi yasiyo ya kawaida.
Ni mkesha. Mm. Mm.
Na kama una maombi mengine makubwa makubwa ya kufanya, subiri mwezi wa ngapi?
Mm.
Wa 6, kwa sababu unashughulika na madhabahu.
Mm. Mm. Mm.
Itakuwa ni mwezi ambao kila matumbo ya kipepo yanayokula uchumi yatatoka.
Amen.
Madhabahu za kichawi zinazosimamia ufilisi wako zitaondoka.
Mm.
Matukio uliyoyasababisha mwenyewe yanayoua uchumi, unasikia title hizo, yataondoka.
Mm.
Kila mali itakutafuta wewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ninasema hivi kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anafanya nini? Anakitaka kwako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo zitakuwa ni title zetu za mwezi wa 6 na mwezi huu wa 5. Lakini mwezi wa 6 tunapoanza ile siku ya kwanza, usimwache mwanamke mchawi aishi, zile siku 2.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya pale vitu vyote, madhabahu inayoleta watu wabaya wanizonge kama chuma ulete, wanapigwa.
Mm.
Madhabahu inayosimamia kuwa umaskini wako inapigwa.
Amen.
Kinachokula uchumi wako kwenye usichana, kwenye ibada ya nini ya wasichana, it will be all about finance, ndo maagizo ambayo Mungu ametoa.
Mm. Amen. Amen.
Kwa hiyo unanisikia, unahitaji kuchukua likizo au kujipanga mahali pa kufikia au nauli. Mwezi wa 6 ni mwezi wa kukaa kwenye hata.
Amen.
Kutakuwa na utaratibu usiokuwa wa kawaida.
Mm.
Kutakuwa mpaka na vitu vinafanyika katikati ya wiki visivyokuwa vya nini? Vya kawaida. Kwa hiyo naomba ujiandae na naomba nikurudishe Dada Melebi kwa ajili ya kumalizia.
Amen. Amen.
Niliona ni kitu Roho Mtakatifu anasema sana nikisema.
Amen. Kama ambavyo nimesema, haujawahi kufika kwenye madhabahu yetu, mahali ni Mbezi Beach, kituo kipya. Ukishashuka pale utaona bango letu kubwa sana limeandikwa Heart of Worship, linaelekeza namna ya kufika. Lakini kama una changamoto, basi utatupigia kwenye namba ambazo tumetaja 0716052202 au 0717047067. Na pia unapiga sana, unaona hatupokei, tuandikie SMS.
Kwa sababu lazima tuje tuzipitie, tuangalie ni vitu gani ambavyo watu wa Mungu mmevituma kwetu na tunaweza tukawarudia ama tukaenda moja kwa moja kwenye maombi. Mungu akubariki sana, tutafurahi kukuona. Amen.